Wakatuambia kwamba Jumapili sio kanisa halisi, isipokuwa Sabato ndio kanisa halisi, na tukaingia kweli. Hatukutegemea kwamba Wasabato wangekuja kufanya vile ambavyo makanisa mengine yanafanya.
Baada ya 50 kwa 50 ulifuata mfululizo wa uasi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ikiwemo bima, ikiwemo kubadili jina la kanisa, yani jina lilikuwa linaitwa Seventh Day Adventist Church ikawa Seventh Day Association of Tanzania.
Sawa.
Wengine wakasema hatuwezi kuondoa hii bendera, kwa kitambaa ni lazima kiheshimiwe, kitambaa lazima kiheshimiwe. Ikaonekana haiwezekani. Kwa hiyo aliyeacha ameloga ni Mtabi.
Kwa kufikia hapo, kwa mafundisho yaliyoendelea kuwafuata mengine ambayo chanzo chake sasa inakuwa ni Mtabi.
Ndiyo. Ni Mtabi ya
La kwanza ni kwenda airport pasipo kundi la kwanza.
kuvamia ndege,
Kwa sura hii sawa, nashukuru.
Ndio, ndio.
Ungependa kuambia nini leo watu wanaojiunga na kanisa la wanaopokea imani ya Biblia tunaweza kusema ama ya Waadventista wa Sabato wana matengenezo, na wale wanaopokea imani ya Waadventista wa Sabato wale wa dhehebu jipya la association.
Naam. Ndio.
Makundi haya mawili ungependa kuwa na neno gani la mwisho kwao?
Asante. Ningeanza na kanisa letu sisi la wana matengenezo.
Sawa.
Wale wanaotamani kujiunga na kanisa hili tunawakaribisha sana, lakini sisi kwenye topiki nyingine tunasema kwamba ni sawa na wale wanyama wa porini. Wanyama wa porini huwa hawana wa kuwalinda, hawana wa kuwalinda. Wanajina, ndio maana swala akizaa au nyati, mtoto anazaliwa leo na kutembea leo, anafundishwa kukwepa mishale, anafundishwa haraka haraka kuwa na kwato imara.
Sawa. Na fisi wapo.
Kwa maana ya kwamba hana mtetezi, akikamatwa biashara imekwisha.
Sawa.
Kwa hiyo unawakaribisha kujiunga na kanisa hili kwa maana ya kwamba unapoingia kwenye kanisa letu usiogope utakapoona changamoto, kwa sababu sisi hatuna makao makuu kana watu wamilikiwa na watu ambao watakuja kututetea. Tunatetewa na Biblia na roho ya unabii. Kwa maadui wanaweza wakaja, kwa changamoto ni swala la kawaida. Unapaswa kuwa imara bila kuwa na wasiwasi kama mitume.
Sawa.
Kwa hiyo ninaweza kuwakaribisha tu kusema karibuni sana, ila changamoto zitakuwepo, lakini nabii anasema kwamba atawaongoza hatua kwa hatua hadi awe kwenye jukwaa la ukweli wa milele. Sasa wale wanaokwenda kwenye ile kanisa tuliotoka, siwezi kuwazuia, siwezi kuwazuia kwa sababu huenda amechagua kwenda kule. Wengine wanaweza kuwa wanapenda kule kwa sababu kule ni ruksa. Kusuka nywele, kuchoma nywele, kupaka rangi, Wengine wanavaa suruali, wanakwenda wamevaa suruali. Kwa hiyo hakuna vizuizi, kwa kanisa limebaki ni kama soko la Kariakoo.
Njia pana.
Yani ni kuingia tu, ni njia pana, sasa ni wewe tu. Kwa hiyo wanaweza wakaenda, lakini wakalinganisha, je, yale yaliyoko mule na kwenye Biblia na roho nabii ndivyo alivyoandikwa? Unaona, naweza nikasema hivyo.
Ndio Bwana Gerard.
Naam, naam.
Wasabato wana Waadventista wa Sabato wana salamu nyingi sana.
Naam. Ndio, ndio.
Miongoni mwa salamu ambazo nazikumbuka ipo asikucheleweshe maana yeye haendi, miongoni mwa salamu za zamani. Na lipi jipya, Yesu anakuja.
Yesu anakuja.
Kwa hali ya matukio ilivyo ulimwenguni leo, ningependa nianze na ile salamu ya lipi jipya, Yesu anakuja.
Naam, naam. Yesu anakuja. Yeah.
Kwa hakika tunapoangalia matukio yanavyoendelea duniani, tuna corona leo, ni habari ambayo sasa imekuwa imezoeleka kwa mataifa.
Ndio.
Tuna mafuriko, tuna majanga mbalimbali ambayo yamekuwa yakiutikisa ulimwengu wetu.
Kweli kabisa. Naam, naam.
Lakini alikadhalika hali ya uchumi wa dunia sio mzuri.
Ndio.
Magonjwa, ukitembelea hospitalini moyo unavunjika.
Ni kweli kabisa.
Machafuko katika mataifa mbalimbali yamekuwa ni makubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Lakini ninapozungumza upande huu ninakumbuka maneno fulani katika kitabu kimoja kilichoandikwa na Malachi Martin, mundani wa Vatikani.
Ndio, ndio. Ndio.
Yeye alizungumzia kwamba madhehebu Na vikundi vyote vya kidini vitakabiliwa na mtikisiko mkubwa sana kiasi kwamba hakuna kikundi ama dhehebu lolote litakaloweza kusonga mbele katika safari ya imani pasipokuwa limemeguka ama limepanua misingi yake kutoka kwenye ile iliyokuwa ikishikiliwa zamani.
Yeah. Naam.
Maneno yale japokuwa yameandikwa miaka mingi kidogo, lakini tunayaona leo tukigeuza sura zetu katika madhehebu tunaona kuna mabadiliko makubwa. Miongoni mwa madhehebu ambayo yamebadilika sana ni kanisa la Waadventista wa Sabato.
Naam, naam.
Kwa kweli, kwa Mwadventista anayeingia leo hawezi kujua hasa ule usabato ulivyokuwa zamani kwa uhalisia wake.
Hawezi kuelewa uhalisia. Naam, naam.
Sio rahisi sana, hasa vijana hao wa kizazi kipya.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa kanisani katika imani ya Waadventista wa Sabato kwa muda mrefu.
Naam, naam.
Umeona ya karne ya 20 na leo tuko karne ya 21. Unaweza kutupa picha gani tofauti iliyoko kati ya imani ulivyoikuta kwa Waadventista wa Sabato na badiliko lililoko leo? Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni utimizo wa maneno yale ya Malachi Martin ambayo madhehebu sasa yanapitia.
Ndio. Asante sana, nashukuru. Ukiangalia katika muundo mzima wa makanisa kwa sasa hivi, vile ambavyo Martin alisema vimekuwa vikienda kupitia kwenye madhehebu mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia kanisa la Anglican lilipitisha wanaume kwa wanaume waoane, sawa, dhambi ya Sodoma.
Wanaume kwa dhambi ya Sodoma.
Lakini wengine wakasema sisi hatuwezi kukubali kuoana mwanaume kwa mwanaume. Wengine wakasema sisi tunakubali. Wakameguka vipande vingapi? Viwili.
Viwili.
Lakini pia si hivyo tu, hata kanisa ambalo ndio ambalo linaonekana lina nguvu sana, kanisa la Roman Katoliki, ukatokea kuna wa Roman Katoliki wenye msimamo mkali ambao wanakuwa charismatic, ambao nao wanaendesha mfumo ule wa kirokole ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Kwa hiyo nao ni makanisa mawili ndani ya jengo moja.
Kwa ni makanisa mawili ndani ya jengo moja.
Unakuta hawa, unakuta wanakemea mpaka pepo, wengine wanasema Maria Mtakatifu. Ukija kila sehemu unakuta kwamba mabadiliko yamekuwa yakitokea. Unajua siku zote ukweli huu unagharimu. Na wakati shetani akiwa anafahamu kabisa kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndio kanisa lililokuwa limepewa dhamana kubwa ya kuhubiri ujumbe na watatu, na likiwa na usafi wa Injili, asingeweza kuliacha katika hali ya kawaida. Kwa lazima aingize mambo ambayo yatalifanya lile kanisa lionekane na lenyewe linafanana makanisa mengine. Kwa ndio maana unakuta kwamba yale mabadiliko ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi nimeamini mwaka 88 katika kanisa hili, nadhani kwamba kutoka 88 na miaka karibu 32 nilikuwa ndani ya kanisa hilo.
Ni mtu mzima
Naam. Lakini ukiangalia kwamba yale mambo ambayo tuliingia tunayakuta tukiwa ndani ya makanisa ya Jumapili, wakatuambia kwamba Jumapili sio kanisa halisi, isipokuwa Sabato ndio kanisa halisi, na tukaingia kweli. Hatukutegemea kwamba Wasabato wangekuja kufanya vile ambavyo makanisa mengine yanafanya. Maana kwa watu tuambia kwamba hawakufanya vile ni kwa sababu wao wamefanya nini? Wameasi. Sasa tumeingia kwenye nini? Kwenye imani. Tukajua tumetulia. Lakini kumbe hatujatulia. Kumbe shetani yule yule ambaye alikuwa anatufuatilia kule ili tusiwe na imani halisi, naye na huku nako amefanya nini?
ameingia. Maswali mengi ambayo tukaona kwamba sasa tupate namna ya kuyajibu yale maswali kwa kutembelea.
Ameingia.
Wewe ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wametoka tangu kabisa mwanzoni mwa vuguvugu la matengenezo miaka ya 2000 na umekuwa miongoni mwa wahubiri walio mstari wa mbele katika imani ya matengenezo. Sasa swali letu ambalo tungependa utusaidie na wengine wote wasiojua na ambao wangehitaji kujua, kwa nini mlijitenga na lile liitwalo ama wale wanaojiita Waadventista wa Sabato, na wakati huo mnajitenga vuguvugu la matengenezo, wewe ulikuwa unasali wapi? Sawa? Na ulijiunga na kanisa na imani hii ya Waadventista wa Sabato ambayo wewe unaihubiri mpaka sasa mwaka gani?
Naam.
Ndio.
Nishukuru kwa ili swala ambalo tunataka tuueleze ulimwengu na watu walio na maswali mengi sana, ili waweze kutambua juu ya vuguvugu la Waadventista wa Sabato chanzo chake.
Ndio. Sawa.
Tunapata vuguvugu la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1844 tukiwa tunaangalia kipindi cha marejeo ya ujumbe wa William Miller.
844 ndio. Sawa.
William Miller alihubiri ujumbe wa marejeo ambao hakika watu wengi walisikia vuguvugu na kumwamini Yesu na kwenda kurejea na kumsubiri Yesu kurudi kwa mara ya pili.
Sawa.
Vuguvugu hilo na hilo zoezi halikufanikiwa kwa sababu Yesu alikuwa haji duniani. Ilipofika mwaka 1844, tarehe zile za kuja kwa Yesu hakuonekana mawinguni.
Sawa.
Ndipo tunaona Mungu kupitia manabii wake inaonyesha kwamba Yesu asingekuja kwa sababu lile vuguvugu la marejeo walikuwa wanaitwa Waadventista wakiwa na kumbuka siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Na kaonyesha kwamba kuja kwa Kristo hawezi kuja mpaka watu waweze kushika amri 10 za Mungu.
Sawa.
Amri moja ilikuwa imeachwa pia, ikiwemo na amri zingine nazo zilikuwa zimewekwa kando.
Sawa.
Tunaona mwaka 1845 hapo tunapata kutokea kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, yani Waadventista wa siku ya saba.
Sawa. Sawa.
Kuanzia hapo kanisa lilianza na baadhi ya watu wachache walianza kuhubiri ujumbe wa nguvu na kuanza kueneza Injili ambayo iliwapasa watu warejee kwa ajili ya kushika amri 10 za Mungu.
Sawa.
Muundo wa Waadventista wa Sabato imefika, Waadventista wa Sabato wakakua, wakakua, wakakua katika dunia. Tunaona sasa katika nchi yetu ya Tanzania ujumbe wa Waadventista wa Sabato unaingia mwaka 1903.
Sawa. Mwaka 1905.
Mwaka 1903 ndipo tunaona Injili ya Waadventista wa Sabato ndipo inapofika katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa.
Imefika katika milima ya Upare, katika kanisa moja la kwanza linaitwa kanisa la Giti.
Ndio. Sawa.
Kanisa la pili linaitwa kanisa la Mamba Miamba.
Sawa.
Alafu ukienda na maeneo ya Chome, huko ndiko ambako kanisa lilikoingilia na kutoka kwa Wajerumani.
Sawa. Wajerumani. Sawa.
Tunaona kwa Injili ilipoingia katika nchi yetu ya Tanzania, napo ilianza kupanuka zaidi.
Ninashukuru sana kupata nafasi hii.
Asante sana.
Asu wewe ni mtu wa pili.
Ndio.
Tulikuwa Kariakoo pale, tumeonana na ndugu yetu Yona Kauzeni, tukazungumza naye mambo fulani ambayo tutazungumzia muda sio mrefu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lengo letu mpaka tukakufikia hapa ni kuzungumzia juu ya hiki kilichotokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Mabadiliko haya tulianza kuyaona toka 99 kuja kwenye 2000, hapo kukawa na mabadiliko makubwa sana. Hatimaye nadhani katika maeneo mengi ya Tanzania kanisa likawa limepasuka katikati.
Sawa sawa.
Kwa wakati huo wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Mtoni Mtongani, Dar es Salaam, nikiwa kama shemasi wa kanisa ndani ya kanisa lile, na nikiwa pia ni mkuu wa uinjilisti utandaaji, lakini pia nilikuwa mwalimu wa watoto miaka 13 hadi 15, lakini pia nilikuwa mwalimu wa lesoni.
Ulikuwa Mtoni Mtongani hapa Dar es Salaam. Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Mhm. Okay.
Ndio.
Wakati huo vuguvugu hilo.
Wakati ninaanza.
Wewe ulijiunga na kanisa la Waadventista Sabato mwaka gani?
Mimi wazazi wangu wameingia kanisa la Sabato nikiwa na miaka 10. Kwa sababu wakati wanaingia mimi nilifikishiwa kwenye madarasa ya watoto wanaopiga makofi.
Okay. Sawa.
Na kwa kanuni ya Sabato kule wanakopiga makofi watoto huwa ndipo inapotakiwa hata mjamzito aende kule kwa ajili ya mtoto aliko tumboni. Kwa kanuni ya Sabato, kwa kanuni yetu ya Sabato kwamba na yeye yule mtoto aliko ndani na yeye pia anajifunza kitu pale.
Sawa. Sawa. Au anajifunza kule. Okay. Sawa, tunashukuru. Ilikuwa mwaka gani?
Hapa nina miaka 37.
Ndiyo.
Sasa 37 toa 10 unaweza kuona kwamba na miaka mingapi?
Ni miaka mingi. Ni miaka mingi, ni miaka mingi.
Ina hatua kidogo, sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo sasa bila shaka kuna sura ambayo wakati unaingia kwa Adventista wa Sabato uliikuta. Na sura hiyo kwa muda ule mng'ao wa Kiadventista ulikuwa ukiendelea kupoteza nafasi yake hatua kwa hatua, mwaka kwa mwaka. Ni mambo gani hasa ambayo yalichangia kuanzisha lile vuguvugu?
Kwanza kwa swali lako kwamba kumekuwa na badiliko, ni kweli. Wakati ule mimi nikikulia ndani ya kanisa hili ambalo kwa sasa nilitoka, kwanza mwanzoni kabisa nilikuwa na upendo katika miaka ile ya nyuma.
Sawa. Sawa.
Upendo ulikuwa ni mkubwa sana. Nilikuwa nashuhudia tukimaliza ibada, washiriki wanaalikana nyumbani, mtu alishauriwa kuandaa chakula ambacho kinazidi familia yake, kwamba yamkini akaja mgeni ambaye hamkumtarajia.
Ndio. Sawa. Kwa ajili ya wageni. Sawa.
Na wakati mwingine tulipokosa wageni kule kanisani, nilikuwa nashuhudia tunaamua kualikana waumini wenyewe kwamba na leo twende kwangu bwana. Kwa sasa kulikuwa na upendo mkubwa sana, lakini pia ni jambo lingine ambalo lilinifanya nione kabisa kwamba kwa kweli kuna mabadiliko. Tukiwa tumefika wakati wa makambi, tulikuwa tunakuwa na michango ya chakula cha pamoja, tunalia pamoja wote, chungu kinakuwa ni kimoja, hata mngelikuwa watu 200 wote mnachanga, mnalia pamoja.
Sawa.
Kwa hiyo wachungaji hapana.
Na wachungaji wote.
Wachungaji walikuwa na sehemu yao ya kulia, lakini kama washiriki mnaotoka katika vijiji mbalimbali, mlikuwa mnaandaa kimakanisa. Sasa mnapoandaa pale mnakula, mnafurahi vizuri, chungu kimoja, kama ni ugali wote kabisa.
Sawa.
Sasa baadaye badiliko lilitokea kubwa sana ambalo baadaye sasa ilifika mahala sasa tukaanza kuona kama unavyoona leo kwamba makambi yakitokea kila mtu anaenda na turubai lake, anaenda na viungu vyake. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu huyo kapika ugali, mwingine kapika wali, mwingine kapika viazi, mwingine kapika mahole. Sasa unakuja kuangalia kwamba idadi ya watu wanaopika na walioko kwenye mkutano unakuta sasa inafanana. Sasa yule ni udhihirisho kwamba kwa kweli hilo pia kuna badiliko kubwa, kwa sababu upendo unakuwa umetoweka na ile hali ya kukaa pamoja pale.
Sawa.
Kwa hiyo mabadiliko niliyaona hayo mpaka leo yapo.
Yeah. Sawa. Tuje upande
Ndipo tukaanza kuona mabadiliko sawa na mabadiliko mengine yalikuwa yakiendelea. Lakini baadaye ambacho tulikuja kukiona kwamba kinaanza kuleta shida, wakaongeza kitabu kingine kinaitwa lesoni. Lakini ile lesoni ni watu tu wanakaa wawili watatu wanatengeneza, alafu wanasema kwamba huu ndio utakuwa mwongozo wa kujifunza nini? Biblia.
unataka kusema kwamba kitabu kile cha lesoni mwanzoni kabisa hakikuwa sehemu ya mafundisho ya Waadventista wa Sabato?
Naam. Hapana kabisa. Kwa sababu gani? Kanisa la Waadventista wa Sabato kama kanisa la Waadventista wa Sabato toka linaanza limeanza katika msingi wa Biblia na roho ya nini?
Ya roho ya unabii.
Na roho ya unabii. Umeona? Lakini pia unaweza kushika Biblia, Biblia ikahukumiwa na kanuni. Yaani bila kutimiza kanuni hauwezi kujua kwamba wewe umemshika Biblia. Tukaona kwamba kuna kitabu cha kuhukumu watu ambacho kinawekwa kanuni, na humo ndani ya kanuni tukakuta kuna misingi 20 ngapi? 28. Sasa tukaanza kuuliza kwamba misingi 28 maana yake ni nini? Yaani Biblia nzima ina kweli ina mafundisho 28 tu peke yake? Tukaangalia kwamba Biblia nzima haina mafundisho 28 peke yake. Tukaona kwamba ina mafundisho mangapi? Mengi. Sasa tukaanza kuona na kila mmoja ni muhimu.
Na kila mmoja ni muhimu
Sasa tukaanza kuuliza kwamba ili kanuni ambayo imekuwa tofauti na Biblia, hiki ni kitu gani?
juu ya Biblia.
Ndipo ambapo Waadventista wa Sabato wale ambao waliingia kanisani, si kwamba wameingia kwa ajili ya kwenda kutembea, wameingia kwenda kutafuta ukweli.
Sawa. Sawa.
Wakaanza kuhoji maana yake hivi vitu ni nini?
Sawa.
Kwa hiyo vuguvugu mpaka inakuja kufika ngoja nizungumze kidogo mwaka 95. Mwaka 95 ukaona mabadiliko, wakakaa kikao pale General Conference. Walipokaa kikao General Conference, ikaonekana kwamba kuna kitu kinachoitwa idara ya wanawake. Wakachagua watu wa kwenda Beijing China, ambao waliitwa, na wakati walipoitwa si kwamba waliitwa Waadventista wa Sabato tu, waliitwa makanisa yote, lakini pia na serikali ambayo Getruda Mongella, wakaenda kule kwa ajili ya kwenda kuangalia masuala yanayohusiana na haki za nini za wanawake 50 kwa 50.
50 kwa 50.
95 hiyo wakawa wamekubaliana, wakaanza kupiga hesabu ni nini watakachokifanya kwa ajili ya kuingiza mambo haya ndani ya kanisa. Maana Wasabato si kwamba wana akili, wana akili sana, maana wana vitabu vya roho ya unabii, wana Biblia pia. Wataingizaje? Mwaka 99 ndipo ambapo wakaanza kuingiza mafundisho hayo kwenye nini? Kwenye lesoni, ambao kulikuwa na lesoni za uhakika wa marejeo ya Yesu, lakini kanisa katika ulimwengu wa leo, sawa, wakaanza kuingiza yale mafundisho yao. Sasa baada ya kuanza kuingiza yale mafundisho yao, tulikuja kuyaona kwamba haya mafundisho yanayoingia sio ya Mungu, ni mafundisho ya kipagani. Msalaba kaingia kinyume na maandiko, wakatudanganya, lakini bado udanganyifu hauwezi kuwasaidia.
Sawa.
Lakini pia mwaka 2000 wakaja wakasema, jamani, kuna kitu kinaitwa idara ya wanawake. Tukapiga hesabu idara ya wanawake maana yake ni nini? Wakatuambia kwamba uzuri wake wa hiyo idara ya wanawake, Kwanza wanawake nao inabidi wapewe hadhi kama nani? Kama wanaume. Nao kama ni kufundisha makanisani, kama ni kuwa viongozi wa kanisa, wachungaji, kama ni mashemasi, nao wapewe hadhi kama zilivyo vingine. Lakini tulipokuja kuchunguza, kumbe hata serikalini napo ni 50 kwa nini?
Ni 50 kwa
Kwa hiyo ikaonekana kwamba kanisani 50 kwa nini?
50,
Na halafu serikalini 50 kwa nini?
50 kwa 50.
Tukaanza kufikiri hawa jamaa hawa wataka kutupeleka wapi?
Kuna uhusiano gani hapa?
Tukaanza kuona sasa mabadiliko ya kanisa yanaanza kufanya nini? Yanaanza kutokea. Kwa mpaka tunapokuja kufikia hatua ya namna ya huku, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana yaliyoendelea kutokea ndani ya kanisa letu na kupelekea watu kupata nafasi ya kujifunza na kuhoji zaidi.
Sawa.
Naam, naam.
Twende hapo kwenye hatua ya kujifunza. Baada ya mabadiliko, wimbi hili la mabadiliko kuwa limeingia ndani ya kanisa la Adventista Sabato na kulibadili kabisa, kutoa ile sura ya zamani na kuleta sura mpya.
Naam.
Tunaweza kusema kwamba sasa tuna Uadventista wa kizazi kipya.
Naam, naam.
Na kwa mtu ambaye amekuwa ndani ya kanisa la Adventista Sabato kwa muda mrefu, hasa wazee wale wa zamani ama walioingia katika hali ile ya udogo zamani, kama walivyosema, kutafuta ukweli.
Naam. Naam.
Leo ni rahisi sana kusema kwamba ule ukweli waliofuata mwanzo haupatikani.
Naam, naam.
Sasa tuje hapa baada ya kuona kwamba ule ukweli mlioutafuta sasa unasukumiwa mbali na umefungiwa kabisa nje na milango ya kanisa, mkaamua kutafuta kule nje ulikofungiwa.
Naam, naam. Naam.
Katika hatua zile, utusaidie hapo, mlifanya fanyaje mpaka kuweza kuupata ule ukweli wa zamani?
Naam. Asante sana, tunashukuru. Baada ya kuona mabadiliko ndani ya kanisa, unajua kama unaijua dhahabu safi au dhahabu original, lazima ikija bandia utafanya nini?
Sawa, utaelewa
Ijapo ile dhahabu bandia itakuwa na hali fulani ya kaufanano na dhahabu ya original, sawa?
na sababu.
Lakini yule mtu ambaye amekuwa akishika dhahabu kila siku na sangia naiuza, lazima ataijua kwamba hii ni nini?
Sawa, anaelewa.
Hii ni feki.
Atajua, ndio.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Baada ya kuona ufeki unaoendelea ndani ya kanisa, wale watu waliokuwa wameshika dhahabu safi lazima walianza kuhoji.
Sawa. Sawa.
Sasa hiki nacho, kwa mfano tuzungumzie mwaka 2002 ikaja lesoni moja inaitwa Unabii Mkuu wa Siku za Mwisho.
Wakati huo ulikuwa unasali kanisa gani?
Okay. Wakati huo mwaka huo wa 2002 nilikuwa niko kwenye kanisa la Mwenge.
Kanisa Mwenge, Dar es Salaam.
Kanisa la Mwenge. Yeah, nilikuwa hapo hapo.
Pale karibu na Hope Channel. Sawa.
Tena kipindi fulani nilikuwa hicho vipindi nilikuwa ni mkuu wa vijana.
Aha.
Sawa. Wakatuletea lesoni moja wakatuletea lesoni hiyo Unabii Mkuu wa Siku za nini? Za Mwisho.
Sawa.
Sisi mwanzoni toka zamani tulikuwa tukijua kabisa kwamba Vicarius Filii Dei ni 660 ngapi?
66.
Na inamlenga Papa wa Rumi.
Sawa.
Sawa? Lakini wao wakaja wakasema Vicarius Filii Dei haimlengi Papa wa Rumi. Kwanza Papa wa Rumi ni mwakilishi wa nani? Ni mwakilishi wa Mungu. Hiyo inaitwa unabii mkuu wa siku za mwisho, robo ya pili ya mwaka 2002. Tukaanza kujiuliza swali. Sasa kama huyu jamaa amegeuka sasa ameshakuwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Sasa hivi kumbe ina maana kwamba sisi wote ni watumishi wa huyu mjamaa au vipi? Sawa, maana tayari wanamtetea.
Tumeungana naye. Sawa.
Sawa. Tukahoji maswali sana, na wakati kumbuka vuguvugu la idara ya wanawake ilikuwa imeshashika kasi. Kulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wameshaambiwa kwamba kama hawatakubali kutetea haki za wanawake inabidi wanyang'anywe leseni. Na walilazimika wengine kufanya utaratibu wa kuikubali idara ya wanawake, si kwamba walikuwa wanataka ili kusudi kaugali.
Ile mishahara ile. Okay.
Maana sasa unakuta sasa kwa mfano kama mchungaji unakuta ameajiriwa na kanisa, lakini huyo huyo anasomeshewa watoto wote na nini na kanisa, nyumba ni ya kanisa. Sawa. Sasa akipiga hesabu kwamba kama nikiamua kusema kwamba niwe ngangari, maana yake watanifukuza.
Ndio.
Kwa watu wengi waliamua kuipokea idara ya wanawake kwa sababu ya nini?
Ya
Kwa sababu ya ugali.
Idara ya wanawake. Nyuma hapo ilikuwa inaitwa Dorcas.
sawa.
Lakini idara ya wanawake ikaja ikaifuta Dorcas.
Kaita Dorcas.
Ikafuta Dorcas, ilipoifuta Dorcas ikaja 50 kwa 50. Na 50 kwa 50 ilifanya wale waliokuwa wakiikatalia hasa wachungaji wakatishiwa kunyang'anywa vyeti au kuachana na kazi. Ndipo tunapata mtu mmoja alikuwa anaitwa mchungaji Nyagoli, Rochi Nyagoli. Nyagoli alikataa 50 kwa 50 na idara ya wanawake.
Tusimame kwanza, tutakuja kwanza hapo kwenye goli baadaye. Ni hilo tu la 50 kwa 50 au kulikuwepo na mambo mengine tena?
Sasa baada ya kuwa imepokea, wengi walikataa, lakini mwisho wale wachungaji ilibidi waamue kufanya utaratibu wa kwenda kuchukua kutengeneza semina makanisani, waipeleke ile semina makanisani kwenda kuwaseminisha watu. Nadhani kwamba wote ni mashahidi. Tunaona kwamba mwaka 2001 ndipo ambapo walikuja kukaa kwenye kikao pale Morogoro. Wanawake wote wakaitwa, wanawake wote Tanzania nzima wakaja wapi? Wakaja pale Morogoro kwenda kuseminishwa kuhusiana na idara ya nini ya wanawake. Maana wakikamatwa wanawake wakakubali, ni kwamba sisi wanaume tutafanya nini? Tutaenda tu, yani hakutakuwa na njia nyingine.
Sawa. Kuna msemo huu duniani unaosema kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima.
Naam. Jamii nzima.
Kwa hiyo sasa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato uliamua kutumia msemo huo.
Yeah.
Kwa hiyo wakawaita wanawake wa Kiadventista wote kutoka Tanzania kuja kufanya mkutano mkubwa Morogoro, wakiwa na lengo kwamba wakishawaelimisha hao wanawake watarudi kuelimisha makanisa yao juu ya idara ya wanawake.
Ndio. Yeah, ndio. Watarudi kuelimisha wengine. Ehe. Na halafu kwa sababu ndio inawahusu wao.
Sawa.
Sasa ni kweli hiyo ilifanyika 2001, lakini tunajua kitu kuja kutokea. Wamefika pale Dodoma, treni ikafanya nini?
Ikapinduka
Ikapinduka. Ikaonekana kwamba Wasabato walikuwa ni wengi mno ndani ya nini?
ndani ya ile treni.
Wakahoji watu, hivi kwa nini Wasabato ndio ambao wamepoteza watu sana?
Mabehewa yale waliokuwa wamekaa wale kina mama ndio yaliyoangamiza watu wengi sana.
Ndio walioangamiza watu wengi. Unaona?
Sawa.
Kumbe yawezekana wakati walipoenda ilikuwa ni mpango wa nini? Wa shetani kwenda kutengeneza kanisa ili watakapoingia kule waende kuvuruga nini? Mungu akasema nyie msifike.
Kwa katika ulimwengu usioonekana ule wa kiroho, ya kwamba ile kuna uwezekano kwamba ilikuwa Mungu amepinga kile kilichokuwa kimefanyika Dodoma.
Yeah. Naam. Kimefanyika Morogoro pale.
Pia tuzungumzia kwenye 50 kwa 50 hiyo ya Beijing ya mwaka 95 mpaka ndani ya imani madhara ambayo imeleta.
Ndio. Sawa.
Ndio.
50 kwa 50 ilipotokea Beijing China, ilichukuliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Mfumo wa ujumla, mfumo wa Waadventista wa Sabato waliuchukua na kuutendea kazi. Wachungaji wakaleta fundisho la haki idara ya wanawake, wakaanza kusambaza na kufundisha ndani ya makanisa ya Waadventista wa Sabato. Mwaka 2000 ndipo tulipoona sasa mafundisho yanaanza kuligusa kanisa, idara ya wanawake. Baada ya 50 kwa 50 ulifuata mfululizo wa uasi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ikiwemo bima, ikiwemo kubadili jina la kanisa.
Sawa.
Yani jina lilikuwa linaitwa Seventh Day Adventist Church, ikawa Seventh Day Association of Tanzania. Baada ya idara ya wanawake kuingia kanisani, ilikuja ikabadili pia ada ndani ya kanisa. Wanawake wakapewa hadhi ya kuendesha ibada kuu.
Sawa.
Wanawake mahali mahali watu wakawa wanakataa, wengine wanakubali. Wanawake wakalivamia kanisa, watu wakasema haya mambo yako sawa, lakini ndani ya kanisa watu wengi walikuwa hawakubaliani na mambo hayo.
Kumekuwa na tetesi hizi kwamba idara ya wanawake iliangamiza wachungaji wengi, wale ambao walikuwa mstari wa mbele sana kuisukuma mioyoni mwa watu.
Naam, naam. Yeah.
Kuna ukweli katika jambo hilo?
Ya, ukweli upo. Kwa mfano kulikuwa na siku moja wanatoka, walikuwa viongozi wa pale pale conference ya pale Morogoro pale, wanatoka kule wanakuja Dar es Salaam.
Sawa.
Wamefika maeneo ya Pwani, wakawa wamefanya nini? Wakawa wameanguka wote, wakafanya nini? Wakafa. Na hiyo ilikuwa baada ya ajali ya wapi?
Ya Dodoma,
Ya Dodoma. Ikaja kaangamiza tena wachungaji wengine ambao nao pia walikuwa wameshapewa uwezo wa kufanya nini? Wa kwenda kuwatimua wale ambao wanakataa idara ya nini ya wanawake.
wanaokataa idara ya wanawake
Bado hawakuona. Unajua shetani anapokufumba macho, sawa? Akikisha kufumba macho huo huoni mbele. Sasa ya inakuwa kama yeye Balaam.
inakuwa kama ile ya Balaam,
Balaam anaambiwa bwana usiende kuwalaani wa Israeli, lakini kwa sababu alikuwa ameshaahidiwa pesa, alazimika kufanya nini?
anampiga punda mpaka anasema.
Mpaka punda anasema hivi, mara ngapi mimi nimekuwa kila siku nakubeba sija. Kwa hiyo unakuta kwamba pamoja na yote kufanya yote hayo bado watu walikufa. Lakini pia tukiangalia kule Mbeya pia napo tena kulikuwa na watu tena wachungaji ambao walifanya nini? Wote walifyekwa. Kwa tuseme kwamba kwa ujumla idara hii ya wanawake Ilipoingia kanisani imekuja ikiwa na ajali nyingi, lakini bado haikutosha, bado commandment ikawa kubwa, wakahakikisha kwamba imeingia makanisani kwa nguvu. Baada ya kuingia makanisani kwa nguvu toka mwaka 2002, ngumi zikaanza kwa Waadventista wa Sabato.
Baada ya Nyagoli kutokubaliana na kile ambacho kanisa lilikuwa limekubaliana nacho kuingia katika uasi, Nyagoli alijitoa binafsi kama yeye kumtumikia Mungu hata kwa gharama au kwa mali zake mwenyewe au kusapotiwa na watu wengine.
Makanisa.
Ndipo Nyagoli alizunguka, alizunguka, alizunguka katika nchi yetu na nje ya nchi. Sasa mwaka 2005 ndipo ambapo mimi niliona nikiwa bado Mwadventista Msabato, nikiwa mkuu wa huduma katika kanisa nililokuwa pale Tunduma, nikasikia habari ya watu ambao wamesikia mafundisho ya Nyagoli na kujitenga, ikiwemo pale watu wa kwanza walikuwa ni pale Kyela mwaka 2005, walijitenga pia kwa kupelekwa polisi, akiwa ni ndugu mmoja Zakaria Panja alipelekwa polisi kwa kuwa amepinga mwanamke asiende mimbarani. Kwa hiyo wakampeleka polisi Kyela mjini, baadaye akatoka. Ndipo ambapo watu wa Kyela walisema kanisa ambalo unapopinga mafundisho wanakupeleka polisi, hakika sio kanisa la Mungu. Ndipo Kyela walipojitenga, na baada ya kujitenga walipatikana wengine ambao pia walikuwa wamepata ujumbe kwa kupitia kwa Nyagoli, walikuwa Ileje, katika wilaya ya Ileje, ikiwa ni kanisa moja la Shinji na kanisa la Ikumbilo na kanisa la Mtima. Hayo makanisa matatu 2005 yalikuwa tayari yenyewe yako nje ya mfumo wa Waadventista Sabato. Mimi sasa nilipata ujumbe wa kujitenga mwaka 2006 mwezi wa 4. Ndipo ambapo nilipokuwa nimealikwa na hawa waliokuwa wamejitenga kutoka Kyela na Ileje, walifanya mkutano kule Ileje, tukawa kanisa la Tunduma tukawa waalikwa kwamba njoni msikilize ujumbe wa wana matengenezo.
Sawa.
Ndipo tulipoenda siku tatu, nikajitenga kwa ujumbe, uwezo ukafanyia matengenezo ndani ya tumbo la nyangumi.
Sawa.
Huo ujumbe ulinivutia, na hasa kwa ujumla wajumbe wale tuliokuwa tumeenda takribani 10 na zaidi, tulivutiwa. Tulipovutiwa tukarudi Tunduma. Kwa kuwa mimi nilikuwa mkuu wa huduma, tukaamua kabla hatujajitenga na wengine wao waliokuwa wamebaki pale, tukawavute tufanye wiki la maombi.
Sawa. Sawa.
Tulifanyia wiki la maombi pale kanisani. Hakika ingawa tulinyang'anywa funguo ya kanisa, tukawa tunafanyia maombi kwenye mlangoni. Asubuhi tunafanya maombi, tunaenda. Mwisho wa maombi, Sabato iliyofuata, tulisema iwapo huwa tunakimbia mwanamke kwenda mimbarani, tunasikieje shule ya Sabato? Tunasikiaje masomo ya nchi za mbali? Tukaona Sabato hii hatutaingia ndani, fundisho lote kuanzia asubuhi mpaka jioni tutakuwa na darasa nje. Basi Sabato hiyo tulifanyia nje, na kanisa kwa ujumla walichukia sana. Walipotoka ndipo tulipozomewa na kutaka kupigwa, ingawa tulikuwa na mwandishi wa habari mmoja, naweza nimseme, ambaye alitaka kuleta changamoto zaidi, alikuwa anaitwa John Lubungo, alikuwa anasali kanisa la Waadventista Sabato. John Lubungo.
John Lubungo. Sawa.
Huyu ndugu alisema Sabato ijayo kama mtasalia hapa nje, naenda kuita polisi ije iwakamate. Sisi tukamwambia, wewe polisi unapoita uhakikisha umekuja na gari kubwa, maana tutakuwa wengi. Sabato ya kwanza tulikuwa kama watu 15 hiyo Sabato. Basi baada ya hapo wakachukia, mama mmoja akajitoa akasema, wanangu, mnawakwaza watu watajinyonga ndani ya kanisa humo. Hebu niombe kwa ridhaa yangu, nawapa kwa nyumbani kwangu, mfanyage ibada kwangu, ingawa mimi sijatoka, mimi nitakuwa nasali humu, ila ili msiwakwaze watu, fanyeni ibada kwangu.
Sawa.
Ndipo Sabato hiyo tulifanya maamuzi sasa, tukasema sasa itabidi tuendeshe semina kwa wiki moja, lakini tumuite Nyagoli kwa sababu yeye alikuwa hajajitenga.
Ila baadhi ya makanisa ya Ileje Kyela yalikuwa yamejitenga na akiendelea kumsapoti kwa kazi ya Mungu.
Kwa hiyo nyinyi mlijitenga kabla hata ya mchungaji Nyagoli.
Tulijitenga kabla ya mchungaji Nyagoli.
Aha. Kwa hiyo hiki kinachodaiwa na watu wengi kwamba Nyagoli ndiye alianzisha utengano ndani ya kanisa la Waadventista Sabato kwa sehemu si kweli.
Si kweli. Mpaka 2006 Nyagoli alikuwa hajajitenga, ingawa watu wamejitenga kuanzia 2005.
Amina.
Kwa hiyo baada ya hapo tukamuita Nyagoli tumuulize, maana alikuwa na kitabu anasema huwezi kufagilia ndani ya kanisa.
Sawa.
Hicho kilijaribu kuzuia watu. Kwa hiyo Nyagoli alikubali wito, alikuja, tukawa na semina ya wiki moja pale kwa yule mama aliyekuwa ametuhifadhi.
Sawa.
Na mwisho kabisa tulipomaliza ile semina, Nyagoli akawa amekubaliana kwamba kumbe kujitenga kuko sawa.
Sawa.
Msabato ya mwisho hiyo ambayo hiyo tulimalizia semina, watu taslimu ambayo walijitenga walikuwa 62 kwa pale Tunduma, na watu walibatizwa zaidi ya 10 waliokuwa wamejitenga. Ndipo siku hiyo ndipo safari ya matengenezo rasmi ilivyoanza.
Sawa, tunashukuru kwa maelezo hayo na historia nzuri.
Kwa nguvu toka mwaka 2002 ngumi zikaanza kwa Waadventista wa Sabato makanisani.
Makanisani.
Maana tulikuwa na meza mbili. Sawa, tulikuwa na meza ngapi?
Mbili.
Mbili. Meza ya kwanza ilikuwa ni meza ya SS, yani ya shule ya Sabato.
Sawa.
Lakini meza nyingine ilikuwa ni meza ya huduma kuu. Sawa? Sasa ile ya meza ya shule ya Sabato ikaondolewa, ikawekwa meza ya nini? Ikabaki meza ya huduma kuu. Ili kusudi zile idara zote zinazofanyika zote zifanyike wapi?
Fanyikie pale juu.
Zifanyikie kule juu. Sasa watu wameshajifunza kwamba mwanamke haruhusiwi kufundisha kanisani.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 15.
Sawa. Sawa.
Baada ya idara ya wanawake kuingia kanisani, wanawake wakapewa hadhi ya kuendesha ibada kuu.
Sawa.
Wanawake mahali mahali watu wakawa wanakataa, wengine wanakubali. Wanawake wakalivamia kanisa, watu wakasema haya mambo yako sawa, lakini ndani ya kanisa watu wengi walikuwa hawakubaliani na mambo hayo.
Sasa watu wakaanza kuhoji kwa nini sasa meza imeondolewa? Sasa ngumi zikaanza, watu akiingia mwanamke watu wanapinga. Lakini tukachoka mpaka kuja kufika mwaka 2005 tukaanza kujiuliza swali, hivi sababu ni nini? Kwa nini ngumi zizidi? Na kweli watu kama kwa mfano kama watu wa kanisa letu la Mwenge wanafahamu hilo, ngumi zilikuwa zinapigwa, ubishi ulikuwa sio wa kawaida.
Sawa.
Ukija Temeke, ukija maeneo ya huku Tegeta huku napo ilikuwa ni vile vile, mpaka maaskari wanalinda siku ya Sabato, maana watu wanataka kuuana.
Sawa. Tuzungumzia kwenye 50 kwa 50 hiyo ya Beijing ya mwaka 95.
Ndio.
Mpaka ndani ya imani madhara ambayo imeleta.
Sawa.
Ndio.
50 kwa 50 ilipotokea Beijing China, ilichukuliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Mfumo kwa ujumla, mfumo wa Waadventista wa Sabato waliuchukua na kuutendea kazi. Na 50 kwa 50 ilifanya wale waliokuwa wakiikatalia, hasa wachungaji, wakatishiwa kunyang'anywa vyeti au kuachana na kazi. Ndipo tunapata mtu mmoja alikuwa mwaminifu, alikuwa anaitwa mchungaji Nyagoli, Rochi Nyagoli. Nyagoli alikataa 50 kwa 50 na idara ya wanawake.
Tusimame kwanza, tutakuja kwanza hapo kwenye goli baadaye. Sawa.
Baada ya 50 kwa 50 ulifuata mfululizo wa uasi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ikiwemo bima, ikiwemo kubadili jina la kanisa, yani jina lilikuwa linaitwa Seventh Day Adventist Church ikawa Seventh Day Association of Tanzania.
Sawa.
Kumbe tulikuwa tukikaa hatujui kwamba hata kanisa limeshabadilishwa jina. Maana yoyo 99 kutukia matukio makubwa mawili. Mwaka 99 hiyo hiyo walibadilisha jina kutoka Seventh Day Adventist Church kupeleka kwenye Seventh Day Adventist Association of Tanzania. Sawa. Sasa tukaona kwamba hivi kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ndipo tukaanza kupata madarasa. Tulianza na madarasa pale Mnazi Mmoja, Tukawa tunasali kanisani, tukiweza kusali kanisani tunakwenda tena wapi? Tunakwenda kule Mnazi Mmoja. Tumedumu Mnazi Mmoja mwaka 2006 tukawa tumehamia wapi? Zanaki. Sawa? Tumehamia Zanaki tukaenda kujifunza, tukajifunza, lakini uasi ukaendelea kuzidi zaidi. Baada ya kuzidi zaidi ule uasi, tukaona kwamba sasa uasi huu umefanya nini? Umepitiliza.
Sawa, nikukatishe kidogo. Tunashukuru. Kuna wakati ule unajiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa leo tunaona kuna muonekano tofauti kabisa na ule ambao ulikuwa ukiaminiwa kwamba ndio imani ya Waadventista wa Sabato. Unaweza kutupa picha gani iliyokuwepo wakati huo unaingia kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, ama muonekano kwa ujumla wa Mwadventista Msabato katika jamii yake, kuanzia mavazi, namna ya kujipamba na hata mfumo mzima wa uongozi, unaweza kuulinganishaje ama kuutofautishaje na huu wa sasa hivi uliopo?
Wakati naam sana. Wakati najiunga na kanisa la Waadventista Sabato nikiwa na umri mdogo kama miaka 9 hivi,
Sawa. 1978.
mwaka 1978 nikiwa na miaka 9 hivi, nilikuwa nimeenda kwa kaka yangu ambaye alikuwa alishapokea Injili ya Waadventista wa Sabato.
Sawa.
Mimi nikiwa nimezaliwa katika familia ya Kikatoliki.
Sawa.
Na nilipokuwa nimefika kule nikakuta yeye ni Msabato, lakini mimi ni mdogo, nikawa nachunga ng'ombe.
Sawa.
Sasa nikawa siku ya Sabato naenda kusali huko naangalia, ingawa nikiwa mdogo.
Sawa.
Kwa hiyo mwaka 1979 nilipata muonjo, nikaipenda imani. Lakini sikuruhusiwa niliporudi nyumbani kwa wazazi, nilipoanza shule, sikuruhusiwa kuingia kanisa hilo, maana ni kanisa ambalo lilikuwa linapigwa vita sana. Unapokuwa unaingia hilo kanisa inabidi uhame nyumbani utafute mahali kwa makazi pengine.
Sawa.
Sasa niliendelea na imani hii, niliendelea nikarudi nikaendelea na Ukatoliki nikiwa mdogo mpaka nilipomaliza shule mwaka 1987 rasmi nilikuwa tayari nimeshamaliza elimu ya msingi. Ndipo nikawa niko huru kwamba hata wangenifukuza kuna mahali ambapo ningeenda.
Sawa.
Lakini kwa hiyo kuanzia mwaka 1987 nikajiunga na hilo kanisa. Ilipofika mwaka 1988 nikawa nimebatizwa na nikawa mshiriki wa hilo kanisa la Waadventista Sabato.
Sawa.
Wakati najiunga na kanisa la Waadventista Sabato nilikuta mfumo wa kichungaji upo, lakini ilikuwepo nani moja, idara moja inaitwa shule ya Sabato au SS.
Sawa. Ndio. Sawa.
Nilikuta wanawake wanaendesha SS, ila ilikuwa ni kinyume, marufuku wanawake kusimama kwenye huduma kuu.
Ndio. Sawa.
Nilikuta huo mfumo haukuwepo kabisa, na nilikuta Waadventista wa Sabato wakiwa hawaruhusiwi kusuka nywele, na hayo mafundisho tukawa tunafundishwa na wachungaji, hawatakiwi kusuka nywele.
Sawa. Sawa.
Ilikuwa ni kinyume mwa Adventista wa Sabato kuvaa nguo fupi na za kubana.
Sawa.
Ilikuwa Waadventista wa Sabato hata wanapoimba kwaya ilikuwa haiwezekani kucheza.
Sawa.
Machi sijui kucheza ilikuwa haiwezekani. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato ilikuwa ni kosa kubwa kwa Mwadventista Msabato kuvunja Sabato, sijui kupika, sijui kufanya nini, hayo hayakuwepo. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na maadili, ingawa pia lilikuwa lishaasi, ingawa bado nuru ya kwamba limeasi mimi nilikuwa sijafikiwa.
Okay.
Asante. Yani mambo yalikuwa ni mengi ambayo yalikuwa hayana ushahidi kwenye maandiko, lakini tukio kubwa ambalo lilikuja kwa taharuki hadi watu kufikia hatua hiyo yalikuwa ni mambo makubwa mawili.
Sawa.
Kwanza kabisa, mwaka 99 kulikuwa na msalaba uliingia.
99.
99, ambao ulikuja na lesoni ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Kanisa katika Ulimwengu wa Leo.
Unataka kuniambia zamani Waadventista Sabato walikuwa watumia alama ya msalaba?
Walikuwa watumia alama ya msalaba.
Oho.
Kanisa alikuwa na alama ya msalaba kama utambulisho wa dunia nzima. Ila kila mahala walikuwa wanaandika jina tu.
Sawa.
Kanisa la Sabato basi. Hapakuwa na nembo ya kutambulisha kwamba sasa kuna kimchoro pale kwamba hili ndilo kanisa. Jina ile utambulisho kwa ni jina letu tu.
Okay.
Kwamba Seventh Day Adventist Church basi.
Kwa mwaka 99 kwa mara ya kwanza msalaba ukadondoka ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mwaka 99 ukaja kwenye wakati wa lesson.
Sawa, hiyo ikaleta changamoto ya
Hiyo ikastua watu wakataluki, na baada ya kuingia ule msalaba ulikuja ukiwa ni mdogo sana kiasi kwamba inakuwa ni vigumu kuuelewa. Wainjilisti waliitwa. Semina hiyo ilifanyikia Ilala. Ilifanyikia Ilala na iliongozwa na Pastor nani huyu Kasika, Elias Kasika. Elias Kasika wakati anajaribu kuwaelewesha wainjilisti ili kuweza kuwaelezea washiriki, akasema kwamba kanisa limechagua nembo ya msalaba unaofahamika kwa Wakristo wote, na hii ni kuonyesha ulimwengu ya kwamba sisi ni Wakristo na huduma zetu zinamlenga Kristo. Katika semina ile iliyoendelea, watu wengi walisema basi ni hakuna shida kwa sababu basi ni jambo jema. Lakini pia akasema maana ile nembo ina mioto sita. Akasema ile mioto mitatu ya juu inawakilisha Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na ile mioto mingine ya chini inawakilisha ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na malaika wa tatu. Lakini pia ule msalaba akasema hii inawakilisha kafara ya Yesu msalabani. Halafu yale mabawa akasema yanawakilisha Biblia, kwamba yote hayo yamo ndani ya Biblia. Kwa hiyo nembo hii imebeba ujumbe huo. Basi watu wengi walifurahi na mimi nilikuwepo, nilifurahi sana.
Kwa kiufupi, Waadventista wa Sabato hawakuwa na nembo.
Hakuwa na nembo.
Sawa, nashukuru.
Ndio.
Kwa hii iliyopo sasa hivi imeanza kutumika ama imetumbukia kanisani mwaka 99.
Mwaka 99.
Nashukuru.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa ni jambo la pili, nembo ile pamoja na msalaba likawa ni jambo la pili.
Naam.
Sawa.
Sawa? Lakini pia wakatuingizia pia lesoni zenye nini? Zenye msalaba. Mwaka 99 hiyo hiyo.
Sawa. Tuje upande wa mafundisho hasa ambayo ndio ilikuwa kigezo kikubwa cha vuguvugu lile la utengano.
Asante.
Ni mafundisho yapi ambayo yalifanya lile kanisa likapasuka? Ni mafundisho yapi hayo?
Asante. Mafundisho yaliyopelekea sisi kufika mahala tukaamua kujitenga ni mengi. Kwanza mwanzo, wakati tunaanza kujifunza makosa na mapungufu, hatukuwa na nia ya kujitenga mwanzo kabisa.
Sawa.
Lengo ilikuwa ni kwamba tujifunze, kwa sababu hapakuwa na uhuru kujifunzia kanisani, maana ilikuwa ni lazima upate ridhaa kutoka kwa wazee wa makanisa, wakati mwingine kwa mchungaji wa mtaa. Sasa ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo ilibidi lifunguliwe darasa eneo la Zanaki, ambapo watu wangeweza kujifunza kile ambacho kiko sawa na ambacho kiko sawa kwa uhuru kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye darasa moja kule shule ya msingi maeneo ya Zanaki kule. Sasa tuliangalia vitu vingi, lakini nia sio kujitenga, nia ni kujifunza, tuelewe, baada ya hapo tuwasaidie walioko mle ndani.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunasali makanisani asubuhi, tukitoka ile baada ya asubuhi, mchana tunakwenda darasani. Umeona bwana? Sasa ikabidi baadaye maandiko yathibitishe kwamba mara baada ya kujifunza na kurudi kuwasaidia wale ndugu waliobaki kule mle kanisani, hakuna msaada zaidi ya vurugu, na inakuwa ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunadhibitiwa sana, hata wale wasipate yale mafundisho ambayo angeweza kuwasaidia pale. Lakini tukachunguza kwa ndani zaidi
Yani mlichokuwa mnakipata kule Zanaki, mkijifunza mkiupata ule ukweli, mnakuja kanisani kuwasaidia ndugu mle ndani ya kanisa.
ndio kuwasaidia kwamba
Lakini uongozi wa makanisa, viongozi walikuwa wanadhibiti yale mafundisho.
wanatengeneza kigingi, inakuwa ni ngumu kuwafikia, halafu sasa tunaonekana ni kama watu ambao tunaturukisha washiriki.
Okay.
Unaona, maana tunakuwa kama tunawafumbua macho.
Mnatai.
Unaona, kwa inakuwa ni shida, kwa hatukupata uhuru wa kutosha.
Sawa.
Kwa hiyo kadri tulivyoendelea, ikabidi uchunguzi ukafanyika ambao ulikuwa umejengwa juu ya Mathayo 23 fungu la 37, kwamba baada ya Yesu kuona upinzani ni mkubwa sana, Ilifika mahala akawaambia Wayahudi ya kwamba nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, hamtoniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Sawa. Sawa.
Lakini mwanzoni alikuwa amesema nyumba hii itaitwa nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Sawa.
Kwa akawa amekatalia. Kwa hiyo kujitenga kule kulikuwa kumejengwa juu ya misingi mikubwa miwili. Tulikuwa tumejenga juu ya Zaburi 11, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Mwenye haki atafanya nini?
Lile lilikuwa ni fungu kubwa sana, lilikuwa na wito ambao watu wengi walipoliangalia, kama misingi imeharibika mwenye haki atafanya nini?
Sawa. Sasa tukaona kwamba hivi kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ndipo tukaanza kupata madarasa. Tulianza na madarasa pale Mnazi Mmoja, tukawa tunasali kanisani. Tukiweza kusali kanisani tunakwenda tena wapi? Tunakwenda kule Mnazi Mmoja.
Sasa watu wakajiuliza misingi ni nini? Kwa mfano kama mti unakatwa chini, mwenye haki yuko juu anafanyaje? Akibaki kule ukikatwa anaweza akaanguka nao na akavunjika vipande.
Sawa.
Kwa lile pia likaanga na hapana, hapa kuna kitu hapa. Unaona? Lakini pia fungu lingine ambalo lilikuwa ni muhimili mkubwa ilikuwa ni Ezekiel 12. Kwamba mwanadamu unakaa kwenye nyumba iliyoasi.
Sawa.
Inatakiwa utoke mchana wakati wanakuona ili watambue kwamba kweli wameasi. Maana kama utotoka itakuwa ni ngumu wao kutambua. Kwa hiyo vitu kama hivyo akasema hapana, hapa kuna njia nyingine inatakiwa iangalie kwa undani zaidi.
Bwana Gerard, kama vile wanadamu walivyo, kila kunapokuwa na jambo jipya
Naam, naam. Naam.
watu huwa wanagawanyika makundi matatu.
Yeah.
Kundi la kwanza wanaotaka mabadiliko, kundi la pili wasiotaka, na kundi la tatu hawa huwa wao wako wanasimama katikati, hawajui wanakokwenda.
Yeah. Naam, naam.
Wakati nyie mnaanza matengenezo, mwitikio wa watu ulikuwa wa sura gani?
Asante sana. Wakati tunaanza matengenezo, kiujumla mwitikio wao ulikuwa mkubwa sana. Kwanza kumbuka kama tulivyosema kwamba tulikuwa tunasali makanisani asubuhi, lakini jioni tunaenda kwenye nini? Kwenye madarasa.
Sawa.
Wakati kwenye madarasa watu walikuwa ni wengi mno, kwa sababu watu walikuwa wanatoka Mwenge, watu walikuwa wanatoka Mzizima, watu walikuwa wanatoka Temeke, Kurasini, watu walikuwa wanatoka huko Mbezi Beach, watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali, Tegeta, sehemu gani. Yaani walikuwa ni wengi kwa ujumla kabla tujajitenga tukiwa kwenye madarasa. Lakini baada ya kuingia tu kwenye kujitenga, kulikuwa na makundi mengi ambao walikataa, wakakatalia, wakasema tunafanyia matengenezo wapi?
Ndio.
Humo humo ndani. Kwa hao sasa tulipoingia kwenye kujitenga, watu walipungua sana. Walipopungua tukabaki wachache. Wale wachache tukajiorganize kufanya kazi ya nani? Kufanya kazi ya Mungu. Lakini tukasema hivi kazi tutaifanyaje? Ikalazimika tufanye maombi yanayokuwa maombi ya usiku. Sawa? Tukawa tunaamuka, yani kila mmoja kwenye mahali popote pale alipo anakuwa na simu yake, anaamusha mwenzake usiku. Kwa mida ya saa 8 karibu Tanzania nzima tunafanya nini? Tunaamshana wale tunaofahamiana kwa njia ya simu wote, inakuwa ni hivyo.
Kwa njia ya simu.
Tukamwomba Mungu kweli kweli. Na changamoto nyingine kuja kutupata ni moja kwamba walipoona kwamba tulikuwa na mchungaji anaitwa Nyagoli, mchungaji Nyagoli. Sasa alipokufa ukasema hapa hata matengenezo yamefanya nini?
Yamekuwa.
Hao wenzetu Seventh Day Adventist Association wakasema sasa kwa sababu mwanzilishi wao amekufa, basi na wao wamefanya nini? Nao watakufa. Tukasema sasa hapo ndipo nguvu imeingia. Na aliwahi kusema jambo moja huyu mchungaji Nyagoli, akasema nitakapokufa watainuka akina Nyagoli wengi sana. Na kweli waliinuka wengi sana, watu wakaingia kazini. Kwa walipoingia kazini wakaanza kufanya kazi makanisani, vuguvugu makanisani ikaanza upya. Saa nyingine tulikuwa tukienda, kwa mfano kama mimi nimefanya sehemu nyingi. Nimefanya Morogoro, nimefanya kazi pale Morogoro, pale mjini, nimefanya pale Tuliani, kule maeneo ya Bwage, lakini pia nimeenda Iringa, sehemu moja inaitwa Igombavanu, nimeenda sehemu inaitwa Mpanga, Sadani na kadhalika. Lakini pia nimeenda huku Dodoma, karibu makanisa mengi ya Dodoma, huku maeneo ya Mpwapwa, maeneo ya wilaya ya Kongwa, maeneo ya Dodoma mjini na kadhalika. Wito ulikuwa ni mkubwa sana. Baada ya wachungaji kuona kwamba kazi ni kubwa kuliko kawaida, walijitahidi kufanya utaratibu kwamba nao wachukue wale wainjilisti walei ili waje kuzuia, yani tuwe tunapambana kwenye hoja. Wakajitahidi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu wao ni watu wa mshahara, Wakapambana ikashindikana. Mwisho walichokiona kwamba sasa conclusion ya hawa na matengenezo, maana nguvu inayotumika sio ya kawaida. Na kweli kwa kiujumla nguvu iliyokuwa inatumika ilikuwa sio ya kawaida, maana katika uwezo wa kibinadamu alijitahidi kuzuia, lakini ilishindikana. Mwisho wakasema ikabidi waanze kufanya semina makanisani, wakasema wale watu msiwasikilize. Yaani msiwasikilize tena, wale ni wachawi kabisa, wanatumia uchawi kwa ajili ya kuwavuta watu. Watu wakaanza kuwa wanatukimbia, kitu msiwape hata mikono, maana mkimpa mkono tu anaondoka na wewe. Ni kweli maombi tuliyoyafanya ilikuwa sio ya kawaida. Maombi ya kufunga karibu kila wiki tulikuwa tunafunga. Kwa nguvu ya msukumo wa imani ukawa ni mkubwa sana. Baada ya ule msukumo wa imani, kazi ya Mungu ilifanyika kwa kiwango cha hali ya juu na watu wengi wakafanya nini? Wakaongezeka. Sasa kuongezeka kwa watu, huwezi kujua watu wanaoongezeka ni watu wa aina gani. Mwisho sasa ndipo ambapo zile changamoto ambazo nimezizungumza pale nyuma,
Sawa. Za airport.
za airport, za Wanyarwanda, za sijui za vitu gani, imani za ajabu ajabu zikafanya nini?
Sawa.
Zikaanza kuingia nazo zikafanya nini? Zikazofisha. Lakini pamoja na yote, pamoja na kuzofisha kote, bado matengenezo yameendelea na safari, kiasi kwamba ambaye anakuja ndani ya kanisa hili akiwa amechunguza neno la Mungu, basi na maana kwamba anaweza kusimama vizuri.
Kwa baada ya kuangalia mafungu mengi na quotation za nabii za roho nabii zikathibitisha kwamba kwa kweli hakuna usalama kuendelea kubaki mahali pale.
Sawa.
Kwa hiyo tukatoa maamuzi moja kwa moja ya kuamua kujitenga.
Lakini wale wote, maana Biblia inasema hivi, wazembe na wasiojali wote waliachwa kando ya nini? Kando ya njia.
Kwa chanzo cha kujitenga na kanisa lile la jipya la Waadventista wa Sabato ilikuwa ni mafundisho.
Ndio.
Na sasa mmeanza safari kama wana matengenezo.
Ndio.
Changamoto hii ya mafundisho yasiyopatana Biblia, mnakabiliana nayo vipi ninyi kama Waadventista wa Sabato wana matengenezo?
Asante. Changamoto zipo na zilitokea na ziliendelea. Kwanza, kanisa hili ni kanisa ambalo nililipenda na nikaliogopa. Mara baada ya kuingia nilijisikia katika nafsi yangu kwamba nimeingia kanisa la Mungu, kwa sababu kulikuwa na utii kwenye neno la Mungu. Watu hawakuwa na mchezo kabisa. Wakati tunaanza watu hawakuona hatari kununua maji siku ya Sabato, kupitia maji, wanatoka kanisani wanakuja maji, lakini baadaye vyote hivyo vilisomwa vikapigwa marufuku. Kwa hiyo ni kanisa ambalo nilifika tena nikasema, ili kanisa ni hatari, kuangalia kwa makini sana. Kwa mafundisho ya uongo yalifuata. Kwa sababu Mtabi alikuwa ameleta madhara makubwa. Kwa sababu wakati Mtabi anakuja hakutuacha na bendera, hakutuacha na bendera sisi. Tulikuwa tu tumechora ile nembo ya malaika watatu tukiwa na maana ya kwamba lengo ni kurudi kwenye uhalisia.
Ujumbe.
Kwa kukataa ile nembo ya msalaba ile.
Sawa.
Tukaweka ile tufe ya dunia na malaika wanaoruka, tukuwa na maana ya bendera. Lakini Mtabi alipokuja baada ya pasta kufa akasema inatakiwa tupeperushe bendera kama vile Chadema na CCM. Sasa watu kabidi tumuelewe, ndiye mchungaji amebaki naye. Kwa tukatundika bendera kwamba ndio utambulisho wa kanisa la Mungu. Kwa hiyo hiyo bendera tukasafiri nayo kwa wakati anagombania fedha Mtabi anaondoka, tukabaki na ile bendera bila kujua nani kaacha ametuambia tufanye hivyo. Basi tukapambana hiyo bendera na hiyo bendera, lakini baadaye tukachunguza kwa umakini sana. Na baadhi ya wainjilisti ambao na wao mtakuja kuwauliza, walikuwepo akina Mwalonde, nao wameshaondoka njiani sasa hivi. Walikuwepo akina Gerard, mkimtafuta sasa mkampata mkamuuliza. Mkamuuliza. Tukakaa tukaangalia hii bendera. Nakumbuka mimi wakati huo nilikuwa nimetumwa na kanisa kwenda wilaya ya Mahenge kwa ajili ya kazi ya injili kule. Nikiwa ninakaa sokoni kwenye frame, ndimo nimepanga natembelea watu na kueleza ukweli. Nimepeleka mzee mmoja kwenda mzee Simoga hivi. Alikuwa ni muumini wa kule wilaya ya Mahenge. Tukaongea kwa njia ya simu. Hii bendera inayopepea kama Chadema na CCM, hivi mnaona kweli ndiyo sura ya kanisa la Mungu ambavyo lilikuwa? Wakaniambia kwa kweli tukitizama kanisa la Mungu lilikuwa hivyo. Nikamuuliza mwana, akasema mwana sikuwa hivyo. Na mimi naona nikiangalia sio hivyo. Tunafanyaje? Akasema lakini si unajua lile kanisa linaamini hivyo. Tulijitahidi kujaribu kuwaelewesha washiriki wa pale Banana.
Wengi wakaelewa, wakasema hapana, kwa kweli hii bendera tukiangalia katika historia, hapana, hii bendera haikuwepo. Kwa wapo waliosema kwamba ni kweli tumeelewa jamani, utambulisho wetu sio kitambaa, ni neno la Mungu.
Sawa.
Wengine wakasema hatuwezi kuondoa hii bendera. Kwa hiyo wachache wakasema kitambaa ni lazima kiheshimiwe. Kitambaa lazima kiheshimiwe. Ikaonekana haiwezekani. Kwa hiyo aliyeacha ameloga ni Mtabi.
Kwa hiyo maana kwamba kwa hapa Mungu anahitaji kwenye matengenezo kuwa na watu ambao ni makomando waliojikataa. Sawa?
Sawa.
Ndio ambao wanaweza kusimamia matengenezo. Anasema mtu wa namna hiyo ndio anahitajiki yeye duniani ili alete nini? Alete matengenezo. Kwa hiyo neno matengenezo yanaendelea na yapo kwa kishindo kikubwa, ijapo baada ya movement nyingi kuwa zimepita, wachungaji wamekuwa wakiwaambia matengenezo yalishaisha, lakini niwaambie kwamba matengenezo bado yanasonga mbele kwa kishindo cha hali ya juu.
Sawa. Lipo swala moja Bwana Gerard.
Naam, naam.
Hili umekuwa ukiligusia sana juu ya kina Mishaeli. Wengi ambao tumepata kuzungumza nao wamekuwa wakihusianisha kwamba kina Mishaeli Sebutege na Wanyarwanda wengine ambao walikuja kwenu huku Tanzania baada kwenye mmejitenga na kanisa la Waadventista wa Sabato Association, ilikuwa kwamba ni moja ya kundi la Davidian Movement.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna ukweli gani katika maneno hayo?
Asante sana, nashukuru. Ukweli unaweza ukawa ndo huo. Kwa sababu gani? Sisi tunaongozwa na maandiko matakatifu.
Sawa.
Na kama Biblia inasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
Na manabii
Na Yesu Kristo ni jiwe kuu la nini?
na pembeni.
Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Isaya 8 mstari wa 20 anasema waende kwa sheria na ushuhuda.
Sawa.
Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwao hapana nini?
Hapana asubuhi.
Hapana asubuhi. Baada wakati walipokuja, walikuja wakisema kwamba sisi ni wenzenu kabisa kutoka Rwanda. Nasi tukafurahi, tukasema sasa wigo umepanuka. Tukafurahi sana. Nadhani kwamba kambi la kwanza la matengenezo Dar es Salaam, waliohudumu ni wao, akiwepo Mishaeli, akiwepo na mtu mmoja anaitwa Kayogera. Sawa. Tukafurahi. Lakini kumbe wale walikuwa na mambo yao yalikuwa na hila ndani yao. Baada ya muda tulianza kuona kwamba wanasema sasa, kwani mwanamke naye akifundisha kanisani kuna shida gani? Kuna nini? Kuna shida gani? Lakini mwishowe kabisa wakaanza kuonyesha kwamba baada ya kuwa tumetuma watu wakaenda mpaka kule Rwanda, wakakuta mashemasi wa kike, wakakuta wanawake wanasalisha
Mlituma watu kwenda Rwanda kukagua imani ya hawa waliokuwa wamekuja huko.
Kigoma kule walifanya utaratibu huo baada ya kuona kwamba mvurugo ni mkubwa.
Sawa.
Ikabidi Kigoma wachukue watu baadhi wakawapeleka kule, nendeni mkaangalia imani za kule. Walipokwenda kule wakakuta imani zao ziko tofauti kabisa na sisi. Baada ya hapo ilibidi tukae vikao hapa, tukasema tunaomba mseme ukweli. Tukawaita kina Mishaeli pale Banana pale, tukawaita tunaomba mjieleze imani yenu ni ipi? Je, inafanana ya kwetu? Ikaonekana imani yao haifanani kabisa na ya kwetu. Baada ya kuona kwamba haifanani na ya kwetu, tukawapa suspension. Tukawaambia sasa, kwa sababu imani yenu iko tofauti na ya kwetu, sisi hatuwezi kwenda kushirikiana pamoja. Lakini kama unavyojua, mtu akishatengeneza mvuto wake lazima aondoke na nini? Na watu.
Na watu.
Kwa kweli wakaondoka na watu baadhi, wakaamua kujiunga na dini ya Rwanda.
Tofauti iliyoko kati yenu ninyi na Wanyarwanda wale ni ipi?
Naam. Okay. Sisi tofauti yetu kama tunavyosema kwamba sisi mwanamke hawezi kuwa shemasi. Maana hicho ndicho tulichokimbia kule. Lakini jambo la pili, mwanamke hawezi kusalisha.
Sawa.
Maana Biblia imesema kwamba si mtu mwanamke ruhusa kufanya nini?
Kusali.
Ya kusalisha. Lakini pia jambo la pili, hatuwezi kuwapa watoto wadogo meza ya nini? Meza ya Bwana. Maana anasema kwamba aaminie na kubatizwa. Sasa mtoto tukapiga hesabu, mtoto haamini. Na nasema kwamba tunapokula na kunywa isivyostahili, sawa, Tunafanya nini? Tunaingia kwenye nini? Kwenye shida, si ndio hivyo?
Ni hatia.
Kwenye hatia. Sasa inaonekana kwamba sasa watoto wanalishwa nini? Hatia ya kitu ambacho hawafanyi nini? Hawakijui.
Hawakijui.
Kwa hiyo tukaona kwamba imani walizo nazo ziko tofauti kabisa na, lakini nao wakawa wamejipatia umaarufu Tanzania, wakabeba watu. Wale watu ambao wameingia kanisani hawataki kujishughulisha kuangalia maandiko, na wakafanya nini? Wakabebwa. Lakini pia tukiangalia pia bado Tanzania humu humu walikuwa wameshatengeneza sumu kubwa. Kwa mfano kama maeneo ya Musoma, kuna watu walikuwa akina Minifi. Mna vizuri? Akina Minifi.
Sawa.
Nao tena wakawa wameshajitengenezea nao umaarufu wao. Na wakajiunga na dini ya Wanyarwanda, lakini mwisho walikuja kukosana pia. Walipokosana bado wakaendelea na msimamo ule ule. Na ndio maana unakuta kwamba wamefikia hatua kaenda kutusumbua na kadhalika na kadhalika, mpaka watu unakuta kwamba watu wakiangalia sura ya matengenezo wanaona kana kwamba matengenezo hayana nini? Hayana maana.
Hayana mwelekeo.
Ila kuna watu wachache ambao tuna imani kabisa kwamba hao watakuwa Davidian movement walioingia kwenye kanisa kwa ajili ya kuvuruga maendeleo ya kanisa kwa ujumla. Walianzia association, lakini wamekuja kwenye nini? Kwenye matengenezo.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu kipo, lakini hicho pia hakiwezi kuzuia matengenezo yasifanye nini?
Asiende
Yasiende mbele, kwa sababu matengenezo yanaongozwa na Mungu mwenyewe.
mwenyewe. Nashukuru sana. Baada ya kuanza kutembea kwenye matengenezo, tunaona kwamba kuna jitihada nyingi ambazo mlifanya ili kusafisha imani.
Naam, naam. Naam, naam.
Ilikuwa ni kitu kimoja kinaitwa Bible Conference.
Yeah.
Bible Conference imekuwa na mikutano mingi, na miongoni mwa maeneo mengi ambayo tumepita na watu tuliozungumza nao wameizungumzia.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu uliyezungumzia hapo Mishaeli pana Minifi, bila shaka ni mtu wa Musoma,
Minifi. Ni mtu wa Musoma ndio, Kamunyonge.
Kamnyonge, sawa. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na bwana mmoja anaitwa Alex, ni Msoma, nadhani ni marehemu kwa sasa tunapozungumza hivi juzi juzi.
Alex, yeah. Yeah. Yeah, ndio.
Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika jambo hili liitwalo Bible Conference. Kwa ukanda nyewe wa Dar es Salaam, mnaweza kuzungumziaje uhusika wenu katika Bible Conference?
Yeah.
Na ningetaka pia nijue ni nini unaweza kuona kwamba ilikuwa ni mafanikio ya Bible Conference. Je, kuna mafanikio yote mlioyapata kutoka kwenye zile Bible Conference
Yeah. Kwanza nizungumzie Bible Conference. Neno Bible Conference, waliweka neno Bible Conference kwamba ni mkutano wa Biblia. Sawa? Wa kuchunguza masuala ya nini? Ya kiimani. Shetani ni mbaya sana. Huko tulishindana masuala ya nini? Ya wanawake. Lakini napo shetani akatengeneza kitu, mkutano wa Biblia wa kujifunza habari ya nini? Ya wanawake. Wakati kule tena tumeshafuzu, lakini huku nako wanatuletea tena Bible Conference. Tukaanza kufikiri kwamba hivi kwa nini mtu atuletee tena imani ile ile ambayo tulikuwa tunashindana nayo huku? Umeona?
mlioiacha upande wa pili?
Tulioiacha upande wa pili ambao ni association kule.
Sawa.
Lakini sasa tumekuja tena kwenye matengenezo, watu wanakuambia kuna Bible Conference. Sawa, mkutano wa Biblia. Lakini mkutano wa Biblia ni nini? Idara ya nini? Ya wanawake. Jamani, wanawake wafanyeje? Wanawake wafanyeje? Sawa, mara meza ya Bwana na watoto, mara nini? Tulipokuja kuangalia tukaona kwamba hatukupata faida yoyote zaidi ya hasara. Hasara yake ilikuwa ni nini? Tulikuwa kila mwaka tukiwa tumekaa vikao ambavyo ni vya kujadili mambo mangapi? Mawili peke yake. Wanawake na meza ya Bwana na watoto. Mwisho kama makanisa ya Dar es Salaam tukaweka conclusion, tukasema hii ni mlango wa kuingiza Davidian movement. Na kwa sababu ni mlango wa kuingiza Davidian movement, tukawaambia kwenye kikao cha mwisho tulikaa kikao cha mwisho ilikuwa ni mwaka 2009 pale Mwanza. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa ndio mwalimu wa kuzungumzia habari ya meza ya Bwana watoto na idara ya wanawake. Nilipomaliza mkutano ukagawanyika makundi mangapi? Mawili. Baada ya kugawanyika makundi mawili, wengi wakasema kwa kweli kuanzia leo hilo somo tumefanya nini? Tumemaliza. Lakini walipokuja kukaa Kahama kwa mara nyingine, sisi hatukwenda tena.
Tukasema hii biashara tumefanya nini? Tumemaliza, maana hiyo mikutano na nini ina hila. Na waliokuwa wanaiendesha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa Muniku, kulikuwa na mtu alikuwa Muniku ni mtu wa Bunda, sasa hivi ni marehemu. Lakini kuna mtu mwingine alikuwa Ruchinja, huyo ni mtu wa kule nani? Kule Mwanza maeneo gani kule Sengerema.
Wapi Sengerema?
Lakini pia kuna mtu anaitwa Alex, ni mtu wa Musoma. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa ambaye ni marehemu tena pia sasa hivi.
Ni marehemu pia.
Lakini kuna Minifi. Sawa? Ehe. Lakini pia kuna jamaa mmoja wa Mwanza anaitwa Kienzi, John Kienzi.
John Kienzi.
Sawa?
Sawa.
Hao walikuwa ndio waasisi wa Bible Conference. Na toka wakati ule tuliposhindana, wao waliendelea na imani yao, ambayo imani yao ni tofauti na imani yetu sisi. Na tukienda pale Mwanza utakuta kuna kanisa la John Kienzi na utakuta na kanisa ambalo sisi tunafanya nini? Tunaungana nao.
Sawa.
Maana sisi na Davidian Movement hatuwezi kukubaliana, hatuwezi kukaa meza moja.
Vitu vile
Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu sisi tunajua kilichosababisha tutoke ndani ya nini? Ndani ya kanisa la Association, na tunaelewa tunakwenda wapi.
Kwa unataka
Kwa hiyo zile movement zote ambazo zimekuwa zikiendelea zimekuwa zikisababisha madhara makubwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato wana matengenezo, na hiyo yote shetani amekuwa akiweka hivyo, au kanisa la Waadventista wa Sabato Association wamekuwa wakipandikiza mapandikizi humu ndani, wakifikiri kwamba wataweza kuliua kanisa la matengenezo. Lakini kama ninavyoendelea kusema kwamba kanisa la matengenezo bado liko imara kwa sababu linaongozwa na misingi ya Biblia na roho ya unabii peke yake.
Bwana Gerard, mwendo wenu ni wa kusafiri katika mawimbi.
Naam. Naam.
Unataka kunishawishi kwamba hamkujitenga na kanisa la Association kwa namna nyingi, kwa sababu nyingine iwayo yote, isipokuwa ni kushikilia ile nuru tu mlioiamini tangu mwanzo,
Ni marafiki zetu mpaka sasa hivi.
na hicho ndicho mnachoonyesha kwamba mmedhamiria daima kukilinda hicho tu.
Yeah. Kuna wengine wamekuwa wakienda kusema kwamba tulijitenga kwa sababu tulikuwa na chuki nao. Lakini kama endapo kuna mtu aliyejitenga kwa sababu alikuwa na chuki na mtu yeyote, aende kuomba msamaha. Kwa sababu tunajitenga kwa sababu ya kitu kinachoitwa neno ukweli. Na ndio maana mpaka juzi wakati tulipoenda pale hapa nani hapa Ushindi pale, tulikuwa tumeenda kuhubiri pale.
Pale kwenye Morning Star Radio.
Tulienda pale nikakutana na Pastor Kusekwa.
Sawa.
Sawa? Mbuti Kusekwa. Akaniambia, Gerard, murudi bwana. Murudini kwa sababu sasa mbona mmetoka? Nikasema hivi, kama mtakuwa mmebadilisha ile misingi yote, nitaenda kupiga debe wana matengenezo wote mahali walipo, tuweze kurudi. Kwa sababu sisi tunafuata Biblia inasema vipi. Kwa wana matengenezo sio watu ambao wamekuwa wakifikiriwa katika hali ya mawazo duni. Ni watu ambao wanatumia akili nyingi kutoka mbinguni kwa ajili ya kufanya kazi hii. Sio kwamba ni watu duni kama wanavyofikiri kwamba hawajasoma, hawana elimu na kadhalika. Sio hivyo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya 35 mstari wa 8, anasema kwamba wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Kwa hiyo ni kweli tunaonekana kama wajinga, lakini kazi ya Mungu inafanya nini? Inasonga mbele, ile ambayo mpaka sasa hivi tunaenda kualika watu ambao wanahitaji wafanye kazi katika kiwango kinachotakiwa waweze kujiunga na kanisa la matengenezo, tufanye kazi ya Mungu.
Amina.
Na
Kwa sura hii sawa, nashukuru.
Ndio, ndio.
Ungependa kuambia nini leo watu wanaojiunga na kanisa la wanaopokea imani ya Biblia tunaweza kusema, ama ya Waadventista wa Sabato wana matengenezo, na wale wanaopokea imani ya Waadventista wa Sabato wale wa dhehebu jipya la Association?
Naam. Ndio.
Makundi haya mawili ungependa kuwa na neno gani la mwisho kwao?
Asante. Ningeanza na kanisa letu sisi la wana matengenezo.
Sawa.
Wale wanaotamani kujiunga na kanisa hili tunawakaribisha sana, lakini sisi kwenye topiki nyingine tunasema kwamba ni sawa na wale wanyama wa porini. Wanyama wa porini huwa hawana wa kuwalinda, hawana wa kuwalinda. Na ndio maana swala akizaa au nyati, mtoto anazaliwa leo na kutembea leo, anafundishwa kukwepa mishale, anafundishwa haraka haraka kuwa na kwato imara.
Sawa. Na fisi wapo.
Kwa maana ya kwamba hana mtetezi, akikamatwa biashara imekwisha.
Sawa.
Kwa hiyo unawakaribisha kujiunga na kanisa hili kwa maana ya kwamba unapoingia kwenye kanisa letu usiogope utakapoona changamoto, Kwa sababu sisi hatuna makao makuu kama tunamilikiwa na watu ambao watakuja kututetea. Tunatetewa na Biblia na roho ya unabii. Kwa maadui wanaweza wakaja, kwa changamoto ni swala la kawaida. Unapaswa kuwa imara bila kuwa na wasiwasi kama mitume.
Sawa.
Kwa hiyo ninaweza kuwakaribisha tu kusema karibuni sana, ila changamoto zitakuwepo, lakini nabii anasema kwamba atawaongoza hatua kwa hatua hadi awe kwenye jukwaa la ukweli wa milele. Sasa wale wanaokwenda kwenye ile kanisa tuliotoka, siwezi kuwazuia kwa sababu huenda amechagua kwenda kule. Wengine wanaweza kuwa wanapenda kule kwa sababu kule ni ruksa. Kusuka nywele, kuchoma nywele, kupaka rangi, Wengine wanavaa suruali, wanakwenda wamevaa suruali. Kwa hiyo hakuna vizuizi, kwa kanisa limebaki ni kama soko la Kariakoo.
Njia pana.
Yani ni kuingia tu, ni njia pana, sasa ni wewe tu. Kwa hiyo wanaweza wakaenda, lakini wakalinganisha, je, yale yaliyoko mule na kwenye Biblia na roho nabii ndivyo alivyoandikwa? Unaona, naweza nikasema hivyo.
Sawa, nashukuru sana.
Naam.
Swala la matengenezo, tunapoisoma Biblia tunaona kwamba ni jambo ambalo halitaisha duniani mpaka Yesu amerudi.
Yeah.
Kwa kuwa kutengeneza ni kutoka kwenye makosa kwenda kwenye ukamilifu.
Mm.
Tunaona kwamba makosa yalianzia mbinguni na Lucifer akiwa ndiye mwanzilishi.
Yeah. Mm.
Na tukaona kwamba matengenezo ya kwanza kabisa yalianzia pia mbinguni, kule kule ambapo uharibifu wa kwanza uliingilia.
Naam.
Na uharibifu ule ulipokuja duniani ukaingia kwa wazazi wetu wa kwanza, ukafanyika. Kwa Adam tena ikabidi aanze matengenezo ya kurudi kwenye ile imani waliokabidhiwa takatifu mara moja tu.
Mm. Naam, naam.
Tunaona tangu hapo imekuwa ni mfululizo wa matengenezo mpaka wakati wa Yesu. Nuhu akafanya matengenezo, Ibrahim akafanya matengenezo, Yesu mwenyewe akaja akafanya matengenezo, na hata wafalme katika kanisa la taifa la Israeli wengi wameibuka, kina Asa, kina nani na wengine kina Nehemia, wote wanafanya matengenezo.
Yeah. Naam, naam. Mm, mm, mm. Yeah.
Zama za giza, karne ya 5, miaka ya 400 kufika mpaka miaka ya 1700 katika bara la Ulaya ilikuwa ndio kitovu cha Ukristo.
Mm. Yeah.
Lakini kuna tukio moja ambalo limekaa sana kwa sehemu kubwa katika historia ya Ukristo barani Ulaya na kwingineko kote duniani.
Mm.
Kujitenga kwa watu kutoka katika kanisa la Roma, ambao miongoni walikuwa mapadri, walikuwa viongozi wakubwa, maaskofu na wasomi wakubwa.
Mm. Mm.
Miongoni mwao Martin Luther, ambaye yeye alikuwa ni msomi kabisa wa kiwango cha juu katika kanisa la Roman Catholic.
Yeah. Mm.
Huyu yeye anakumbukwa sana kwa hoja zake alizopigilia katika mlango mkuu wa kanisa la chuo kikuu cha Wittenberg huko Ujerumani mwaka wa 1517.
Yeah. Ndio. Yeah.
Baada ya hapo kukatokea matengenezo mengi Uswisi, Ufaransa, Uingereza, likapatikana kanisa la Anglican, na Ujerumani likapatikana kanisa la Waluteri, wakapatikana wa Methodisti, wakapatikana Presbyterian na madhehebu mengine yote.
Mm, mm. Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa jumla jina moja wakaitwa Protestant.
Yeah.
Lakini swali langu sasa, Waprotestanti hawa walipokufa viongozi, watoto waliobaki
Mm. Wakaribu imani.
waliharibu imani, wakarudi tena Roma.
Yeah. Yeah.
Mwaka 2017 tarehe 31 mwezi wa 10 kumefanyika sherehe kubwa sana katika kanisa huko Ujerumani yalikoanzia matengenezo, na moja ya sherehe kubwa iliyofanyika ilikuwa ni kuzima matengenezo, kwamba sasa watoto wale waliojitenga na Roma wanarudi Roma.
Mm. Lutheran. Yeah. Wanarudi Roma, yeah.
Ninyi kwa upande wenu mkijua historia hiyo, kwa kuwa mmejitenga sasa, kama nyie waanzilishi ambao mlitoka wakati wa vuguvugu lile la kwanza na mnahubiri, mna watoto wanazaliwa, wengine kiroho, wengine kimwili, mtawaacha baada ya nyie kupumzika.
Naam. Mm. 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 Mm.
Mna mkakati gani kuandaa kwamba ili watoto hao mnaowaacha wasije wakarudi tena either association au wakajiunga tena Roma?
Mm. Okay, asante sana. Nashukuru sana. Kwanza mkakati tulio nao ni wa kufundisha vijana wetu waweze kujua sura ya matengenezo. Wale ambao walikuwa hawajui historia ya matengenezo waweze kuifahamu. Wale ambao watajitahidi kusoma na kuelewa wataelewa sura ya nini ya matengenezo. Unajua hakuna matengenezo yoyote ambayo hayana historia. Sasa sisi tunachokifanya ni kitu kimoja. Watoto wetu tulio nao na wanaoingia kanisani tunajaribu kuwafundisha ili waweze kujua sura halisi ya matengenezo, kwamba matengenezo haya yanayoendelea Tunashukuru kuna wengine ambao walikuwa wakisema, unajua akija mtu kwenye matengenezo usimpe sura ya matengenezo, usimwambie kuna mgogoro. Hicho kitu hakipo. Inabidi ajue migogoro. Akishaifahamu migogoro iliyoko kwenye matengenezo, ajue namna ya kupambana nayo. Sawa? Na awe na nafasi ya kusoma zaidi, akijua kabisa kwamba duniani hatuna mbingu. Ila mbingu tunaiona wapi? Kule juu.
Sawa.
Sasa hivi huu ni uwanja wa nini? Wa vita.
Vita.
Kama ni uwanja wa mapambano, lazima mtu anapokubali kuwa mwana matengenezo ameamua kuingia kwenye ulingo wa nini? Wa mapambano.
Akutane na mawimbi.
Mawimbi yana chombo kinaanza kusukasukwa sasa, maana tayari chombo kinasafiri. Sasa katika kufanya hivyo, tunachojaribu kuambia kuanzia watoto ambao tunawazaa na wale wote ambao wanakulia kwenye matengenezo na wengine wanaingia sasa hivi kwenye matengenezo, tunawapa direction kwamba maisha tunayoishi ni hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hawasikubali kupokea chochote ambacho hakiko kwenye maandiko. Maana alisema mtu mmoja, alikuwa ni John Robinson, kwenye matengenezo hayo hayo akasema, lakini chunguzeni chochote mkipokeacho kama ukweli, mkichunguza kwa njia ya andiko kabla mjapokea. Sawa? Mkishathibitisha kwamba ni ukweli ndio mfanye nini? Mpokee. Kwa hiyo ina maana kwamba chochote unapokuja kuambiwa kitu, sawa, kuna meza ya Bwana wa watoto au kuna kitu fulani au kuna kitu fulani, lazima kichunguze. Je, kwenye sura matengenezo toka mwanzo kilikuwepo? Maana hatuwezi kuwa na msingi ambao unaanzia angani. Msingi lazima uchimbwe chini, kwamba tulianza hivi, tumeendelea hivi, lakini pia changamoto zetu ambazo tumekuwa tukiendelea kuzipata ni za namna hii, ili nao sasa wajue kutoka hapa tulipotoka sisi tunako wanakokwenda, nao watakuwa na changamoto kubwa zaidi ya nini?
Ya hii.
Ya hii. Kwa sababu wakati Jumapili itakapotangazwa na wakati ambapo kanisa la Seventh Day Adventist Association watakapokuwa wameshaungana na wenzao huko wa Vatican, watawatafuta wale watu ambao wako kinyume.
Sawa.
Maana sisi hatuwezi kuingia kwenye moja wa makanisa, lakini wengine wote inabidi waingie kwenye moja wa nini?
Sawa.
Wa makanisa. Sasa kwa kupitia hivyo, wale wana matengenezo ambao watakuja mbele watakuwa na changamoto kubwa zaidi ikiwezekana kuliko hata sisi. Kwa hiyo inabidi waelekezwe kwamba ni nini cha kufanya wakati wa dhoruba hizo zitakazokuwa zikiendelea.
Sawa, twende. Waadventista wa Sabato lipo jambo ambalo wamekuwa nalo kwa muda mrefu na wakiliamini. Miongoni ni marejeo ya Kristo mara ya pili, na kabla ya hapo kuna kitu kinaitwa mpango mpya wa ulimwengu. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo kulikuwa na magazeti yalikuwa yanatolewa na Waadventista Sabato, mpango mpya wa ulimwengu unakuja, na dini moja na serikali moja ya dunia na dini moja ya dunia. Kwa sasa tangu ulipoingia ndani ya Adventista Sabato mpaka leo kuna ukaribu gani katika tukio la moja, kuja kwa Yesu, mbili, serikali moja ya dunia na dini moja ya dunia? Tangu ulivyojifunza, unapoona mabadiliko ya kiunabii, tunapoelekea, tunaelekea, tumefikia wapi?
Ninapo angalia ndani ya mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Association kanisa, au kanisa asi, ninaona ratiba au mifumo ya kiunabii ni haikubaliki kwanza, haikubaliki.
Sawa. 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 Haikubali. Sawa.
Ninaona katika mpango mpya wa ulimwengu, naona wako wamejiingiza sana, na ndio maana unaona badiliko hata la waumini, badiliko, wanawake wanapiga denge, sio yani kukali nywele, yani mavazi, yani wako kasi sana kwa ya kucheza.
Kata nywele. Unakuwa ya kucheza.
Hiyo ndio ni mifumo ambayo iko kasi ndani ya kanisa na haiwezi kukemewa kwa sababu kanisa limeasi. Lakini ninapoona uhusiano wa kanisa la Wasabato na makanisa mengine sasa hivi umekuwa karibu sana. Ndio maana utashangaa hata serikali zikisaidia kujenga makanisa, utaona Wasabato wanawalika walokole kwenda kuwachangia wajenge kanisa, wanaita harambee. Unaona hivyo vitu vinafanyika. Utakuta yani Wasabato tunaona walikimbiza Biblia, yani kama mwenge vile wa uhuru. Fuata Biblia inayotembea, na tangia waikimbize haijulikani ilienda nchi gani.
Na hivi karibuni kumekuwa na tukio la kuwasha mwenge kama ule wa serikali ambao serikali huwa inakimbiza kila mwaka. Waadventista wa Sabato wamefanya tukio la namna hiyo mara mbili. Unaweza kusemeaje tukio hilo la viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa lile ambalo mmejitenga nalo, lile kanisa association, kuwasha mwenge?
Kanisa la Waadventista Sabato Association kupitia uongozi Mwenge mara ya kwanza wamewasha pale Arusha kanisa la Buruka.
Sawa.
Wamewasha pale kanisa la Buruka pale Arusha. Hivyo vikiashiria kwamba wanaenda kuungana na ulimwengu.
Na ulimwengu
Na tunapoenda katika muungano wa makanisa tunaona kanisa la Sabato liko mbio sana, na ndio maana tunaona sasa wanamchagua kiongozi wa kanisa ambao ni anakuwa ndio mwenyekiti wa Biblia wa makanisa, chama cha Biblia, ndio mwenyekiti wa chama cha Biblia Marekani, anaitwa Pastor Marekani, ni anaitwa askofu.
wa chama cha
Huyo ndio mwenyekiti wa chama cha Biblia Tanzania,
ambacho kiko chini ya CCT.
kiko chini ya CCT.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndio kiongozi sasa.
Kwa nani MCCT?
Zamani wakati tuko kule ilikuwa haiwezekani, lakini Mungu anapoondoa watu wake na kuwaweka pembeni, mahali pale panabaki giza, watu wanakuwa haoni.
Ni ngome ya kila roho mchafu. Sawa, nashukuru kwa mpango wenu wa kuweza kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele katika usafi wake.
Naam, naam.
Nashukuru.
Yeah.
Sasa tuje kwenye hili neno wana matengenezo.
Mm.
Jina hili wana matengenezo. Vitabu vya Waadventista wa Sabato vinaonyesha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato kama linavyojulikana leo liliinukia mwaka wa 1844.
Mm. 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 Naam, naam.
Na Ellen White amekuwa akichukuliwa kama ndiye kinara kwa kuwa maandishi yake yameonekana kuliongoza kanisa hili kwa muda mrefu, na Waadventista wa Sabato wengi wanaamini kwamba yule mama alikuwa ni nabii.
Yeah. Mm. Naam, naam.
Sasa tuje hapa, ukweli huu kwamba Ellen White na wenzake walioanzilisha hili kanisa linaloitwa la Waadventista wa Sabato,
Mm. Mm.
ni kweli kwamba nao walikuwa na matengenezo?
Naam. Walikuwa ni wana matengenezo. Na nizungumze kwamba walikuwa ni wana matengenezo.
Sawa.
Ukisoma kwenye kitabu chake cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa ule wa 43 na 44, anasema nilithibitishiwa kuhusu yote niliyokuwa nimeyasema katika Minneapolis kuwa yapasa matengenezo yafanyike katika kanisa. Matengenezo yapaswa kufanywa kwa sababu udhaifu na upofu wa kiroho vilikuwa juu ya watu walikuwa wamebarikiwa kwa kupewa nuru kubwa. Kama wana matengenezo walitoka kwenye madhehebu mengine, lakini sasa walikuwa wakiendelea kutenda sawa sawa na madhehebu yale, tulitumainia pasingekuwa na umuhimu wa kutengana mara nyingine. Lakini akasema, lakini tunapojitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, hatutakoma kutoa upinzani kwa kutumia kalamu zetu au sauti zetu dhidi ya watu wanaong'ang'ania imani za kule walikofanya nini, walikotoka.
Walikotoka.
Yaani mtu akikataa matengenezo manake anang'ang'ania na imani ya kule alikotoka.
Alikotoka.
Na ndio maana ukuta kwamba mwanzo wa Adventista wa Sabato ni movement ya kuingia kwenye matengenezo mapya ya kutoka Jumapili kwenda juma ngapi?
Chuma.
Jumamosi. Kwamba walipokuja kuangalia wakaona kwamba Kipengele cha Sabato, wale wana matengenezo wa kwanza wale wa 538 wakaja mpaka 1798, wale hawakuingia kwenye nini?
Kwenye Sabato.
Kwenye Sabato. 1844 wakati William Miller anahubiri ujumbe huo, ikaonekana kwamba mpaka 1843 wakajua kwamba 1844 Yesu angefanya nini? Angekuja, lakini hakuja. Mwisho Nabii Ellen White anapewa njozi kwamba Yesu asingekuja mpaka warudi kwenye amri 10 za Mungu, hasa nini? Sabato. Sasa wale walio move kutoka Jumapili kwenda Jumamosi, wale wote walikuwa wana matengenezo. Na ndio maana ukirudi kwenye Isaya 58 mstari wa 12 anasema kwamba na watu wangu watapajenga mahali palipobomoka, watainua misingi ya vizazi vingi, wataitwa wenye kutengeneza mahali palipofanya nini? Palipobomoka, na wenye kurejeza njia za kukalia. Kwa maana yake sasa, ukiona kanisa lolote linakataa kuitwa mwana matengenezo, sawa, maana yake limeingia kwenye Uprotestanti ulioasi. Lakini mtu yeyote ambaye yuko katika dunia hii asipokubali matengenezo, maana yake amekubali upande wa ngapi? Upande wa pili, ni kinyume chake.
Ni kinyume chake.
Na ukiasi matengenezo, maana yake huwezi ukapajenga mahali palipobomoka, na wewe wala huwezi ukarejeza njia za kufanya nini? Za kukalia.
Na kwa kuwa wanadamu wote tumeanguka katika dhambi, hii inaweza kuwa na ukweli kwamba wote tunayo kazi ya kutengeneza maisha yetu ya kila siku kutoka kwenye upotovu kuenda kwenye usafi ule ambao Mungu anautaka.
Naam, maisha yetu ya
Kwa hiyo swala matengenezo ni kitu ambacho tutadumu nacho mpaka Yesu anakuja.
mpaka Yesu anakuja. Kwa hiyo ukikataa matengenezo, maana yake umemkataa Yesu, kwamba Yesu hakukukomboa.
Unaona, naweza nikasema hivyo.
Ni kushukuru sana mpaka hapo.
Ndiyo. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Karibu sana.
Panapo majaliwa wakati mwingine
Ndiyo.
tutakutafuta.
Asante sana. Asante sana.
Na pengine utakuwa na neno lolote.
La mwisho, karibuni kwenye matengenezo.
Yeah. Sawa.
Naam.
Nashukuru. Nikushukuru sana kwa maelezo na ufafanuzi wako mzuri kabisa.
Naam, naam.
Lakini nije na swali hili la mwisho.
Naam.
Kwa muda mrefu kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likiamini juu ya ujio wa Kristo, ama niseme imani ya Waadventista wa Sabato
Naam. Sawa sawa.
mmekuwa mkishikilia msimamo kwamba mkiamini kwamba Yesu hawezi kuja duniani kwa mara ya pili pasipo kutangazwa sheria ya Jumapili ambayo itatangazwa ulimwenguni kote kwa watu wote, kuwe na pumziko la siku moja kisheria kupitia mabunge ya serikali mbalimbali duniani yatakayoamuru watu wapumzike kwa lazima kupitia sheria siku ya Jumapili na kufanya ibada.
Naam. Yeah. Naam. Yeah. Naam, naam.
Jambo hilo mlipojitenga na kanisa la Waadventista wa Sabato bado mungali mkilishikilia pia?
Naam, jambo hili bado lipo. Kwanza ndio maana nikasema kwamba sisi Waadventista wa Sabato wana matengenezo, hatujaingia kwenye umoja wa makanisa.
Sawa.
Maana umoja wa makanisa ndio nao andaa tangazo la juma ngapi? La Jumapili. Na tangazo la Jumapili litatangazwa ikiwa kutakuwa na wakaidi ambao watakuwa wameikaidi hiyo Jumapili. Maana wale wote ambao wako katika usajili lazima waingie kwenye nini? Kwenye muungano wa nini? Wa makanisa. Na wanasema kwamba kanisa lolote ambalo litakuwa halijasajiliwa halitaruhusiwa kuweza kufanya ibada. Lakini pia kanisa lolote ambalo halitaonekana kwenye muungano, maana kuna teki, kuna CCT, kuna PCT. Hivyo ni vitengo ambavyo kama kwenye huo muungano haupo, maana kwamba wewe kwa mbele hutoruhusiwa kufanya nini? Kukusanyika. Sasa kama Waadventista wa Sabato wana matengenezo, tunaelewa kabisa kwamba baada ya muungano wa makanisa kinachokuja kufanyika kingine ni ulazimishwaji wa Jumapili. Watu walazimishwe kusali kinyume na Sabato. Tunaelewa hilo. Na tunajua kwamba kila mahali mwana matengenezo alipo ameshajipanga kisaikolojia kwamba hilo swala litafanyika, na tumeshajua kabisa kwamba vyovyote vile kwa wale watakaokataa wote watafanya nini? Watauawa. Kwa sababu hata wale ambao walikataa mamlaka ya Kirumi Mwaka wa 538 mpaka 1798 walifanya nini? Waliuawa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapozungumza neno matengenezo tunazungumza damu.
Sawa.
Naam.
Tunapozungumza neno matengenezo tunazungumza damu.
Damu.
Kwa maana kwamba unapojitangaza kuwa mwana matengenezo umejitoa kafara kufa.
Umejitoa kafara kufa kwa ajili ya Yesu Kristo au kwa ajili ya kutetea ukweli. Kwa hiyo hilo swala tunalifahamu vizuri, na nadhani kwamba muungano wa makanisa tayari, huo muungano wa makanisa unasubiri msukumo wa kusukuma ili kusudi sasa tangazo la Jumapili liweze kufanya kazi. Na ndio maana tunaendelea kusema pia kwamba kwa wale ambao watakuwa na imani nusunusu, wajue kwamba muda si mrefu wataanza kusalimu amri, maana sheria inayokwenda kufanyika ni kubwa mno. Kwa hiyo kama tunaposema kwamba tutakuwa wana matengenezo, basi tuwe ni wana matengenezo kweli kweli kweli, sio kwamba tuna bipu bipu tu.
Kweli kweli. Unapozungumza maneno hayo unanikumbusha jambo moja.
Na
Katika shule za ulimwengu huko tulisoma kitu kimoja kinaitwa Survey of the World History.
naam. Naam, naam.
Tulisoma historia nzima ya dunia. Miongoni mwa kipande cha katika ile kozi kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa kuenea kwa Ukristo na kuanguka kwa dola ya Kirumi, ambayo ilionyesha kwamba kuanguka kwa dola ya Kirumi na kuvunjika ile Rumi ya kipagani ya zamani ilitokana na nguvu ya msukumo wa Injili ambao ulikuwa unapelekwa na mitume.
Naam, naam. Ndio, ndio. Naam.
Yohana ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo akakamatwa na kupelekwa katika kisiwa cha Patmo ambako alifunga kazi yake pale.
Naam, naam.
Moja ya kesi kubwa wakati huo, kanisa la mitume, historia inasema walihesabiwa kama watu wakorofi wasiokubaliana na serikali, kwa kuwa walihubiri Injili ambayo ilikuwa inatofautiana sana na serikali.
Yeah. Naam. Ndio.
Katika kuhubiri kwenu leo, kama kweli kutakuwa na sheria ya Jumapili itakayotungwa kupitia mabunge, hamuoni kwamba mtarudisha ulimwengu utarudi katika zama zile zile za mitume, nanyi mtakabiliana na vifo kama vilivyowapata mitume, na kwa kuwa walifundisha mafundisho ambayo yalipingana na mamlaka za serikali za wakati huo?
Naam. Naam. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 9, amezungumzia kwamba kuna watu waliochinjwa lakini wakadai haki kwamba ni lini kutokupatia damu yetu na sisi tuweze kulipwa.
Sawa.
Akasema wakapewa nguo nyeupe, wakasema stareheni mpaka hesabu ya wajua itakao uawa kama vile nyie. Sasa tunajua kwamba kuna hesabu ambayo haijakamilika. Sawa? Maana ni lazima Mungu anapoenda kuchukua watakatifu wake achukue washindi. Na ushindi wa imani sio ushindi wa kusema, ni ushindi ambao utaonekana kabisa kwamba hawa nao wametoka wapi? Ni wale waliotoka kwenye dhiki kuu.
Cool.
Wameyafua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, nao wamestahili kuingia kwenye mji mtakatifu. Kwa hiyo ule mji mtakatifu hawaingii wanyonge, wanaingia watu ambao watakuwa wamefanya kazi kweli kweli kweli. Kwa hiyo sasa kama endapo kuna wana matengenezo ambao unajua wengine huwa wamekuja kufanya competition, yani mashindano. Sawa? Yani yupo ndani ya kanisa la matengenezo, lakini yeye anajua kwamba ni kumshindanisha hoja. Sawa? Kwamba mimi najua kuliko mwingine. Lakini nataka nikwambie, siku Jumapili itakapotangazwa, huwezi ukashindanisha hoja. Ila kitakachoshindanisha hoja ni kitu kimoja tu, ni yule ambaye amejikabidhi mikononi mwa Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ndiye atakayeweza kufuzu mtihani. Kwa sababu gani? Hata hii association tunayoizungumza, ukisoma kwenye kitabu kile cha Pambano Kuu kurasa 346 kwenye Tufani ya Karibia, anasema wale waliokuwa wanajidai waumini katika ujumbe wa watatu, lakini hawakutakaswa kwa ile kweli, watauacha uamini wao na kujiunga kwenye kundi la wapinzani. Anasema kule kujiunga na wapinzani wanafahamu mambo ya kanisa vizuri, ingawa si kamili. Watu ambao zamani walikuwa wenzao watainuka kuweza kuwavuruga wenzao na kuwaudhi ili waweze kuuawa, na wataomba msaada wa nguvu za serikali. Sasa wanaofanya hivyo ni akina nani? Ni kanisa la Seventh Day Adventist Association, wale ambao hawatakubali kubadilika. Wanaenda kusaliti wana matengenezo ambao watakuwa wamesimama imara. Sasa wengi wako kwenye matengenezo hawajui. Yaani wanafikiri kwamba ni kama fashion kuitwa mwana matengenezo, lakini ni kwamba wana matengenezo sio fashion. Isipokuwa ni watu ambao wanatakiwa wawe makini sana, wakijua kabisa kwamba wanasimama katika dimbwi la damu.
Sawa. Nashukuru.
Naam.
Nimependa sana sentensi yako ile kwamba neno matengenezo ni damu.
Damu.
Kwa hiyo mbele kuna shindano kubwa ambalo litahitimishwa kwa umwagaji damu mkubwa, pengine kuliko ule wa wakati wa mitume na wa wakati wa zama za giza.
Naam. Kuliko hata wakati wa zama za giza ya.
Na hilo mmekuwa mkilijua na mkiliamini. Kwa hiyo yoyote anayeingia kwenye maji kubatizwa kuwa Mwadventista Msabato, mwana matengenezo, anajua kwamba ameingia kwenye kanisa ambalo mwisho wake safari yake ni damu.
Naam. Ndiyo. Naam. Ni damu.
Nashukuru kwa jambo hilo.
Naam.
Na niseme asante kwa uvumilivu wako na muda ambao umetoa wakati huu wote.
Naam.
Pengine sasa tukubaliane tu na kile alichosema Malachi Martin kwamba akimnukuu Papa Yohana Paulo wa Pili kwamba makanisa yote na vikundi vyote vya kidini vimekusudiwa kupitia mfululizo na mtikisiko mkubwa ambao hakuna kundi hata moja wapo ya hayo litakalopita katika mtikisiko huo pasipo kukubali kupanuliwa ile misingi yake ya zamani likadumu katika wingi wake.
Naam. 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 Ndio maana yake.
Kwa hiyo hicho kimewakuta nyie na mitikisiko ingali ikiendelea, mnasafiri katika mitikisiko.
Yeah.
Na tunaona kweli madhehebu mengi na dini nyingi zimebadilishwa. Waprotestanti leo tunaona wameungana tena na kanisa la Roma.
Ndio.
Yale walioyakataa zamani tunaona leo tena wameungana. Ndani ya kanisa la Roma lenyewe kama walivyogusia pale mwanzo tunaona limepasuka katikati.
Ndio.
Sasa kuna imani mbili ndani ya jengo moja. Wengine wananena kwa lugha, wengine wanaomba kama walokole, wengine wamedumu na ule Ukatoliki wa zamani.
Naam.
Tunaona sasa wa KKT nao wanaanza kunena kwa lugha.
Naam.
Tunaona yani mambo yanabadilika, wimbi linapiga kote kote. Waislamu nao sasa wanabadilika, wanavunja ule ukuta wa katikati uliotenganisha mwanamke na mwanaume, wote wanakuwa pamoja.
Na mwanaume. Yeah.
Mataifa ya magharibi no ya mashariki tunaona yamepigwa sana kutikiswa, mataifa mengi ya Kiarabu yametikiswa. Lengo ni kupeleka ulimwengu wote kwenye kile ulichokisema kwamba sheria moja ya kupumzika siku moja na kufanya ibada ambayo ni Jumapili.
Yeah.
Nikushukuru mpaka hapo na Bwana akubariki sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Asante.
Hatuna sababu ya kuhofu yatayotokea mbele yetu.
Yesu
Jemedari wetu Mikaeli ataupigania upande wetu. Hatuna sababu ya kuhofu yatayotokea mbele yetu.
Yesu.